Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Zonga. Watu wema bado wapo na wanaishi. Huu ni msimu wa kwanza kumbuka, na sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo Godric alikuwa ametoa amri ya kutaka uitekelezwe haraka sana, maana maumivu alikuwa anayapata baada ya kumshobokea mzee wa kazi sio ya kawaida. Aliwaambia kwamba uweni watu wote waliopo ndani ya nyumba hiyo, sitaki mtu hata mmoja atoke anapumua. Nataka mwili wa huyo mbwa aliyeharibu pua yangu, fanyeni haraka sana. Kumbuka hapa ni walipokuwa wamevamia nyumba anayopatikana Shozi pamoja na Susan, wakati ndani alikuwa Duri pamoja na Diana. Nini kilitokea? Basi kaa kwa kutulia, nitakujuza ndani ya sehemu ya 7. Mtunzi ni George Daktani. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, na kilichoendelea basi na kujibu hapa na kujuza zaidi ndani ya sehemu ya hapa. Subscribe kabisa Simulizi Mix channel YouTube ili kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini katika sehemu ya 8 tunaanzia upande wa Zonga ambaye alikuwa anaendelea kutusimulia yaliyokuwa yametokea kipindi cha nyuma kabisa. Na hapa alikuwa anamsimulia Farida, kama nakumbuka toka mwanzo wa simulizi. Tunaendelea na simulizi yake tu ya mambo yaliyopita. Anasema hivi, sehemu tulikuwa tunaenda nilizani kabisa ni karibu, kumbe palikuwa ni mbali kidogo. Tukiwa tuko njiani, mvua ilianza kunyesha na kusababisha matope kuwa mengi ndani ya lile pori. Udongo ulikuwa ni mfinyanzi, basi kutembea ndani ya udongo ule uliokuwa umeloa tena ukiwa umeloa ilikuwa ni zaidi ya zoezi. Mwenyeji wangu alikuwa haraka sana mpaka nikawa sielewi kama na yeye pia alikuwa anakanyaga yale matope tu au ndo tayari alikuwa ameshafanya uchawi kama kawaida yao. Tulitembea zaidi ya masaa mawili, tulifika sehemu moja hivi, kuna mto mmoja hivi mpana sana. Sikuwahi kabisa kuona mto una upana wa mita 50 eti. Sasa hapa unapita juu ya migongo ya mamba kwa kasi kubwa sana na unaikanyaga mpaka unafika mwisho kule. Tunaendelea na safari. Hatupo mbali sana kutoka katika kambi ilipo, ila si unasikia kelele kabisa za majemedali yao. Kwa hiyo jikaze moyo, unakimbia hapa chap chap unafika kule ng'ambo, sawa? Kidi aliongea kama jambo jepesi sana, alafu kumbe ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa upande wangu mimi. Migongo ya mamba ilikuwa ipo juu juu kama vile mawe makubwa, kumbe walikuwa ni mamba wakubwa na wenye njaa kali sana. Moyo ulikuwa umeshaanza kwenda kasi sana, sikujua kama nitafanikiwa. Kwani bora tu pangelikuwa ni mchana tu, lakini sasa ulikuwa ni usiku sana na mtoni hapo palikuwa na kiza kinene. Kama pote tuondoke, kwa sababu inatakiwa mimi ninapokuwa natoa tu mguu hapo unatua. Ili kumrudisha mamba chini. Kuwa makini sana usidondoke kwenye maji. Ukidumbukia tu humu ndani basi hakuna nafasi yote ya kuweza kutoka ukiwa hai. Kidia aliendelea tu kuongea kama lile swala la kupita pale ilikuwa ni jambo fulani hivi la utani tu. Lakini kiukweli mtihani ulikuwa ni mzito sana. Nilipiga moyo konde na kumkubali tu kwamba twende, ila tusiachane sana, maana kuna hatari ya mimi kutokuwa na kasi kama jinsi alivyokuwa yeye. Safari kaanza bwana. Jamaa alikuwa anakanyaga haraka haraka tu kwa kasi sana. Nilijitahidi sana kwenda naye kwa kasi ile ile tu. Nilienda naye sawa, lakini aisee alinianza kuniacha tena. Mwisho wa siku alifika ng'ambo, mimi nilikuwa bado sijamaliza kama hatua 15 hivi. Mamba kama wawili walikuwa wameshainua vinywa vyao tu mbele. Akili ilifanya kazi haraka haraka sana. Nikadunda kwenye mgongo wa mamba mmoja na kuzunguka hewani kwa mtindo wa sarakasi. Niliwapita juu kidogo, lakini nilipoenda tu kutua, mbona nilijuta. Mamba watatu alikuwa ameshaondoka kwenye njia, basi mwamba nilizama moja kwa moja kwenye maji. Hapo ndipo niligundua kwa nini mtu alikuwa anaitwa mto mamba. Dakika sifuri tu, yani mkono ulikuwa umeshangatwa na mamba, alianza kunizungusha kwa kasi ndani ya maji. Nilishangaa sana siku hiyo, moyo wangu haukuwa na hofu wala nini, licha ya kwamba nilikuwa nipo kwenye maji na zaidi ya mamba 13 kwenye eneo moja. Tena walikuwa ni mamba wakubwa kweli kweli. Kadri nilivyokuwa nazidi kuzungushwa ndivyo mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaacha kwenda kasi tu na hofu ikanitoka kabisa. Kilikuwa ni kitu cha ajabu sana kutokea kwangu, sikutarajia kabisa hata kidogo. Macho yangu yaliwaka, mwili ukajaa tena nguvu kama kawaida yake. Yani nilishangaa mamba yule akiniacha na wote ambao walikuwa wapo kwa wakati wakinizunguka na kusubiri tu timbwili langu na jamaa yao tu litulie ndo anile nyama vizuri. Mbona waliferi siku hiyo? Macho yangu yalibadilika tu na hakuna mamba hata mmoja ambaye alithubutu kuweza kusogea sehemu nilipo. Yaani waliachia njia wenyewe. Nilishangaa, lakini sikuzidi mshangao ambao ulikuwa unamtoka alikuwa nao Kidia. Niliogelea na kufika ng'ambo ya mto, nikapanda mpaka kilimani alipokuwa akinisubiri Kidia. Alinipapasa ili kuhakikishia kama kweli nilikuwa ni mtu ndiye yupo au ilikuwa ni vipi yani. Sitaki kuamini kama umetoka kwenye ile maji ukiwa ni mzima. Umeweza vipi kuwafanya wale mamba waachie njia namna ile?
Aliuliza Kidi akionekanika kuduana kile kitu. Sikumjibu kitu, nikamwambia kwamba tuondoke tu maana nahisi kabisa kwamba tunazidi kuchelewa hapa na tulikuwa tunahitaji sana kuwahi tulikokuwa tunaenda. Nilitazama alama ya meno ya mamba aliyekuwa amening'ata, zilikuwa ni kubwa mno na mkono ulikuwa unauma sana, lakini nilijikaza tu na kufanya siri. Safari kaendelea tu, na kwa kuwa mvua ilikuwa imekata basi tulianza kukimbia. Jamaa alikuwa na kasi akaniacha nikiwa niko namuona tu kwa mbali sana, ila yote kwa yote sikutaka kukata tamaa. Ilikuwa ni njia pekee ya kuweza kuendelea tu kuyapigania maisha yangu nikiwa niko kwenye nchi ya watu. Muda si muda tukawa tumefika eneo lenyewe kabisa na kukuta vijana wengi sana wakifanya mazoezi ya upambanaji na aliyokuwa anaonekana ni magumu sana. Nilishangaa sana kwa kumuona Mzee Kadil akiwa ndio kiongozi wa eneo hilo. Nilimfuata na kuanza kumuuliza maswali, lakini hakunijibu swali lolote lile. Kutokana na maumivu makali ya mkono niliyokuwa nayo sikuweza kabisa kuendelea kutembea. Niliona kwamba benchi moja pembeni hivi, nikawa nalifuata lakini sikuweza hata kulifikia. Nikaona kiza kizito, macho yangu yalishindwa kabisa kuona chochote kile. Mwili ukaishiwa nguvu na nikajikuta nilikuwa naenda chini na kupoteza fahamu. Meno yale yale ya wale mamba inasemekana kwamba yalikuwa na sumu kali sana, na kwa kuwa sikupata matibabu na nilivyokuwa nimetoka kwenye maji nilikimbia kwa kiasi kikubwa, basi nilijikuta nikirahisisha sumu hiyo kuweza kutembea sana katika mwili wangu kwa haraka zaidi. Nilirudi tena kwenye mkeka kupambania tu afya yangu. Zaidi ya wiki mbili Mzee Kadili alikuwa akitafuta waganga mbalimbali tu nipate matibabu. Ulikuwa ni usingizi wa kifo ambao niliwahi kuota. Mzee Kadili aliniambia kama nisingelikuwa zonga basi kwenye ule mkeka nisingeweza kuinuka, ila kwa kuwa maisha yangu yalikuwa ni kwa ajili ya kuja kuwasaidia watu huko mbele, basi niliweza kuamka. Siku nafumba macho yangu ndo siku ambayo watu wengi waliamini kwamba kifo changu kipo mbali sana. Haikuwahi kutokea kwenye jamii yao mtu ang'atwe na wale mamba alafu baada ya hapo akapona. Mzee Kadili alinipenda sana, alinichukulia kama mtoto wake kabisa na alianza kunifundisha mazoezi zaidi niwe ni mtu hatari zaidi kwenye upande wa mapigano. Alikuwa na mazoezi magumu sana. Na mbinu alizokuwa anifundisha kwanza kufanya mauaji ya hali ya juu ikiwemo ngumi za kifo. Yaani hiyo ngumi nikimtandika tu mtu kifuani au kichwani hawezi tena kuamka, hawezi kupumua hata akiwa ni mchawi vipi au hata awe na mazoezi vipi. Ngumi ya kifo ni pigo baya sana zaidi ambalo nilikuwa nalo mkononi mwangu. Hapo ndipo nilipokuja kujifunza kuwa na kasi kama ya upepo ambayo mtu ambaye macho yake hayana mazoezi unaweza kabisa kumpita na asikuone kabisa. Alinifundisha kuweza kutoa aina zote za sumu mwilini, haijalishi kwamba itakuwa ni kali kiasi gani, basi kuna zoezi ambalo nikifanya tu waga sumu yote inatoka kwa njia ya haja kubwa nikienda chooni kujisaidia. Mzee Kadili naweza kusema kwamba alikuwa ni mnyama kuliko hata ambavyo nilikuwa namtazama siku ile ambapo alikuwa ananitorosha kutoka kwenye ile kwa baba wa jangwani. Baada ya miezi miwili mwili wangu ulibadilika na kuwa mwili ambao kama kisi chako hakina makali basi ya kutosha, hata ngozi yangu wenyewe hauwezi kabisa kuichana. Nilikuwa na uwezo wa kupigana na watu 6 ndani ya dakika 10 tu na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusimama baada ya muda huo. Mzee Kadri alinichukua na kunipeleka sehemu moja hivi ina miti mirefu na mikubwa sana kama mibuyu hivi, lakini haikuwa mibuyu. Hapo alinipeleka kwa mizimu yake tu. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipewa amri ya kulitumia jina la Zonga popote pale niendapo, na sikutakiwa kulitaja jina langu halisi popote pale mpaka siku ambayo nitakuwa nimehakikisha kwamba uwezo nilionao nimempa mtu mwingine kama mimi. Nilikubali kwa moyo na nikawa nimekabidhiwa kazi ya kuweza kuipoteza dola ya wababe wa jangwani, kisha na hapo ndipo nitaondoka kwenye ardhi hiyo kurudi kwetu Tanzania. Nilitakiwa kurudisha utajiri kwa jamii ya watu wasioona, na baada ya hapo ndipo nitakaporuhusiwa kurudi nyumbani. Nilikubali kila kitu, nikaongezewa nguvu na mizimu hiyo, huku wakinisisitiza kuto kutumia nguvu hizo kuweza kuwaumiza watu, ila nizitumie kuweza kuwasaidia watu. Safari ya kurudi kule nilipokuwa nimetoka mimi na Mzee Kadili ilikuwa inasikitisha sana. Nilianza kuingiwa na uchungu wa kwamba nitatengana na mtu ambaye alikuwa ni kama baba yangu mimi na kanipa kila kitu. Moyo uliniuma kwa kweli. Kwa jinsi ulivyokuwa sasa, ukiwa makini hakuna binadamu wa kawaida yeyote anaweza kukaa kukua hata afanyeje, hata afanye vipi, yani hakuna kikubwa tu ni kwa makini. Utakutana na watu wengi sana ambao watakulisha sumu ili wapate utajiri utakao kuwa nao, ila ukihisi tu kama umekula sumu kama kawaida zoezi unalo. Watu wakiwa wengi wana silaha, kumbuka kwamba kubadilika tu na unawamaliza mara moja. Usijaribu kuwa na huruma hata siku moja. Unajua kabisa kwamba tunakutegemea katika kuokoa mauaji ya watu wasiokuwa na hatia pamoja na kuwasaidia watu wenye matatizo.
Mzee Kadri aliniambia tu maneno hayo tukiwa tuko njiani kurudi kambini kwetu, na nilikuwa namsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Kwangu alikuwa ni mtu muhimu sana, na yote ambayo alikuwa akiniambia siku hiyo yapo kwenye kichwa changu tu, na hakuna hata moja ambalo limeweza kunitoka tu hata kwa bahati mbaya, yote yapo tu kichwani mwangu. Tulifika na kuendelea na maisha tu kama kawaida, na baada ya siku mbili nikarudi kwenye ile jamii ya watu wasioona nikiwa na vijana waliokuwa wameiva na niwapo tayari kabisa kwa kazi. Nilikuwa kiongozi wao na nilipanga mbinu zote siku wababe wa jangwani wakijichanganya tu, basi itakuwa ni siku yao ya mwisho wao kuishi. Siku mbili hazikupita, jioni moja hivi nikiwa nimekaa tu nje ya kibanda changu nikiwa najifanya tu kama mimi ni kipofu, alipita mbele yangu mwanajeshi mmoja wa kutoka kule jangwani. Mtoto ambaye alitakiwa kuwa ishara alisikika tu akilia kilio ambacho kilitupa ishara kuwa tayari tumevamiwa na watu hao. Tayari nilinyanyuka na kuingia ndani na wao walikuwa wameshashtukia mchezo. Chini ya mkeka wangu kulikuwa kuna mapanga mawili makali sana ambayo yalitengenezwa kienyeji tu, basi ukali wake ilikuwa ni kwamba wa kiwango cha juu sana, na kama ikitokea basi nimekukata basi mpaka mfupa unakatwa mara moja. Nilivaa suruali yangu na mabuti yangu kwa mpambano mmoja wa kiwango cha juu sana. Siku hiyo ndio siku ya kwanza kabisa nilianza kufanya vitu vya Zonga mwenyewe. Niliweka mapanga yangu kiunoni vizuri kabisa, kisha nililala nikawa nasikia sauti za magari yakiwa yanaingia kijijini hapo. Sikutaka kuchelewa eti mpaka tungepoteza watu wengine. Nilinyanyuka tu na kutoka nje, nilienda tu nyuma ya kibanda changu. Huko kila aliyekuwa anakatiza nilikuwa nikimkata kichwa na mwili na tupa kabisa kwenye shimo ambalo tulikuwa tumechimba vichakani kabisa kwa siri sana. Sikuwapa hata nafasi ya kuweza kupiga kelele, nilikuwa niko na hasira zisizokuwa na mfano. Yaani nilikuwa nakata kama vile nakata mti, kumbe ilikuwa ni shingo ya mtu. Nilisikia tu tangazo la watu hao wakiwa wanataka kwamba tukusanyike, na pembeni yangu kulikuwa kuna vichwa vya watu kama sita hivi. Basi bwana, nikavibeba kwa kuongeza vidole katika pua zao na nikajitokeza. Wanajeshi wao walipoona nimebeba vichwa sita waliogopa sana. Waliacha njia, nikapita mpaka nikakutana na yule dogo mwenye vurugu sana na fujo nyingi ambaye ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wa jeshi hilo lilokuwa linafanya fujo kwenye ukanda huo kila kukicha. Tulitazamana kwa muda hivi, kisha alianza kunitishia kunipiga risasi kwa bunduki yake, na hapo hapo nikabadilika na kuanza kuwazunguka watu hao kwa kasi ajabu. Wale vijana wa jamii ile yalianza mapigano. Ghafla paligeuka kuwa ni uwanja wa vita, damu za watu zilimwagika za kutosha yani, lakini hakuna ambaye alikuwa anarudi nyuma. Baada ya mabishano ya lisali moja lizima tayari kichwa cha Muniri kilikuwa kipo mikononi mwangu na wanajeshi wake wengine wote walisalimu amri. Sikutaka siku yetu la tuliingia kwenye magari na safari ya kwenda katika kurejesha mali za jamii ya watu wasiona ilianza. Tulifika na kukuta eneo likiwa ni tulivu na watu wake wanafanya kazi kama maeneo mengine. Ila walivyoona tu kama nimebeba kichwa cha kiongozi wao walikusanyika na kunizunguka. Alitoka dada mmoja ambaye alikuwa anafanana sana na Muniri, huyo hapa alikuwa anaitwa Munira. Alikuwa ni pacha na yule dogo msumbufu kabisa mwenye maamuzi ya kijinga aliyopelekea watu wengi sana kupoteza maisha. Munira alilia sana na kuniomba kwamba asiendelee kumwaga damu za watu wale, kwani hawakuwa wababe tu kama ambavyo watu wengi walivyokuwa wanajua kupitia ukorofi wa mdogo wake. Ilikuwa ni jamii tulivu na yenye watu waliokuwa wameshika dini, ila tamaa tu ya watu wachache sana zilikuwa zinafanya jamii hiyo kuonekana kwamba haina maana ila ni ubabe tu. Kwa mara ya kwanza nilisikia huruma juu ya watu hao, nikaahirisha kabisa kufanya mauaji ndani ya ardhi hiyo yenye watu wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kichwa na mwili wa Muniri tuliwakabidhi kwa dada yake tu, kisha tulibeba baadhi ya madini ambayo yalikuwa ni mali ya jamii ya watu wasioona na kurudi nayo kule kwenye hima yao. Tulipokelewa kama mashujaa wakubwa sana. Tulipigiwa ngoma na nyimbo za kumsifu Zonga ziliimbwa usiku kucha. Hakika nilikuwa nimerejesha furaha katika jamii mbili kwa kumuondosha mtu mmoja. Haikuwa ni kazi nyepesi, ila tayari ilishafanyika. Akili yangu yote ilikuwa inamfikiria Mariam. Nilitamani sana kuweza kumuona baada ya kupita kwa zaidi ya miezi mitatu sasa bila kuliona tabasamu la ubavu wangu. Siku inayofuata niliamua kuaga na kuondoka kwenye jamii hiyo ambayo haikuendelea kuishi kama vipofu tena, kwani mali walisharudishiwa na kisasi kilikuwa tayari kimelipwa. Watu walinililia sana, hasa familia ya Kidia walilia sana. Walitamani kuweza kuona nikiwa naishi nao maisha yote yaliyobakia, lakini hawakujua Zonga nilikuwa na safari ndefu sana ya maisha yangu. Niliondoka na sikutaka hata kutazama nyuma. Waliongea maneno matatu tu kwamba uishi mtu mwema, ishi mtu mwema. Mwili unanisisimka zaidi, nikakumbuka watu hao jinsi walivyokuwa wamepiga magoti na kuniombea wakati nikiwa naondoka. Siku zote nitawakumbuka sana watu kutoka jamii ya watu wasioona.
Safari yangu ilinipeleka mpaka nyumbani kwa Munira. Nilihisi kwamba atakuwa na majonzi sana ya kuweza kumpoteza pacha wake, licha ndugu yake huyo kwamba alikuwa anapenda sana ubabe na vitendo vya umwagaji damu. Alifurahi sana kuniona. Niliishi ndani ya watu hao wanaoishi jangwani kwa zaidi ya wiki. Hata siku ya kuondoka ilipofika, Munira hakutaka hata kuniaga. Hata mimi sikuweza kabisa kumtazama usoni, alikuwa anatia huruma sana. Moyoni nilikuwa najuta kwenda kumfariji, pengine asingeniona, angenisahau mapema zaidi kuliko hata nilivyokuwa nimekaa naye kwa hizo wiki mbili, na akajikuta amenizoea sana. Nilifika ardhi ya dhahabu, walishangaa kuniona, walishaomboleza kifo changu na kaburi lilikuwepo kabisa. Kioja nilimkuta Mariamu akiwa na mimba kabisa. Nile mechi moja tu ambayo nilicheza naye nilipata bao la ushindi. Furaha ikarejea tena ndani ya ardhi ya dhahabu, kwani taarifa za kwamba yule mtu ambaye alikuwa anawapa tabu tayari alishakufa na sasa wataishi kwa amani. Nilirudi tena kwenye sehemu za utawala wangu. Watu walinipenda sana. Nilikuwa rafiki wa kila mtu. Hakuna mtu ambaye alikuwa hanipendi, licha ya kwamba nilichaguliwa tu kuwa kiongozi, na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua zaidi ya Mariamu peke yake. Nilikaa na mke wangu kulea mimba yake. Mapenzi yetu yalizidi kuwa ya moto kila kukicha. Baada ya miezi 9 kutimia, nilikuwa ni baba kwa mara ya kwanza kabisa, na tulibahatika kupata mtoto wa kike. Jina tuliweza kumuita Lupita, jina ambalo Mariamu alilitaka tangu mwanzo kabisa. Maisha yaliendelea na miaka miwili ikapita nikiwa nipo Kenya, mpaka tayari hali ya kuishi kama mtawala nilikuwa nishaizoea. Siku hiyo alikuja nyumbani kwangu mzee Kadiri. Nilishangaa sana, sikutarajia ujio wake kwenye makao yangu hayo. Alionekanika ni mnyonge sana mpaka nikaingiwa na hofu nini alikuwa anahitaji kuniambia. Tulitoka na kwenda eneo la nje na makazi hayo ili tu kuweza kuongea jambo lake, na baada ya maelezo yake nilibaki nje ya panda, kwani sikujua nitachagua kipi kati ya vitu alivyoniambia kwamba nichague. Nataka rudi Dar es Salaam. Kuna watu wamelichafua jiji, halitamaniki kabisa na linatisha sana kwa sasa hivi. Watu wanalala saa moja tu kuhofia watu ambao wanajiona kwamba wapo juu ya sheria. Umepumzika, imetosha. Mke wako nishatangulia kuongea naye na raia wako pia wananijua kuhusu hili. Nenda kabisa kafanye kile ambacho kimekufanya wewe uitwe Zonga. Wewe ni mfalme wa amani Afrika nzima. Hii kazi ni ya kwako. Kasafishe kwanza nyumbani, alafu nitakupa kazi nyingine ipo Kampala nchini Uganda. Aliongea mzee Kadili na kunifanya ninyong'onyee sana. Sikutarajia kama eti atakuja na kazi ghafla. Nilishangaa kwamba tayari Kadili alikuwa ameshaongea na mke wangu pamoja na watu wangu, wakati kwangu mimi kumuona ni katika himaya yangu hapo ilikuwa ni mara tu ya kwanza kabisa. Mbona imekuwa ni ghafla sana baba? Sio ghafla, ila msaada unatakiwa kuweza kutolewa mapema sana. Nakupa muda uchague kitu kimoja kati ya kwenda kuokoa watu au kubaki hapa kuwatamia tu mali zako. Kumbuka kwamba mali zako zipo tu, ila uhai wa watu ukienda umeenda. Tulikutengeneza kwa ajili ya watu na sio kwa ajili ya mke wako. Mzee Kadili aliongea kwa hasira baada ya kuniona kwamba nilikuwa na sita sita tu kukubaliana naye. Nilimtuliza kwa kumwambia kwamba nipo tayari na nitakwenda kupambana kwa ajili ya kuokoa damu zinazomwagika bila hatia. Mzee Kadili alifurahi sana, akaniambia kwamba ameshafanya mipango yote ya mimi kwenda Dar es Salaam. Helikopta itanibeba kutoka hapo mpaka kijiji kimoja hivi mkoani Tanga, hapo ndipo nitakapoanzia safari yangu. Dar es Salaam ilitakiwa kuwa salama kabisa ndani ya wiki moja tu na wala hakuna namna nyingine yote ile. Usiku niliongea na mke wangu akaniambia kwamba yupo tayari kabisa, kikubwa tu hakutaka kabisa kuja kuletewa taarifa kwamba eti nimekufa wakati nikipambania damu za watu wengine na kumwacha mjane. Taarifa zote zilifanyika na nikaondoka nikiacha utawala mikononi mwa mke wangu, na baada ya kupata silaha za kutosha nilipanda helikopta na ikanipeleka mpaka Tanga Muheza, nikateremka kijiji kimoja hivi kwa Mtagari. Sikuwa na muda wa kupoteza, nilihitajika kufika Dar es Salaam mapema kwenda kupambana na watu waliokuwa wamefunga mji. Nilipanda mabasi ya kawaida tu na hakuna hata mtu mmoja ambaye alishtukia kwamba nilikuwa na silaha tena nzito za kivita ndani ya begi langu. Nilifika Dar es Salaam mida ya mchana kuanza kufanya mchakato wa kupata chumba mitaa ya Kinondoni. Nilifanikiwa, madalali walikuwa ni wengi sana Kinondoni, ilikuwa inaogopwa balaa, kila siku watu walikuwa wanakufa tena waziwazi kabisa. Nilinunua godoro tu na kuliweka ndani ya chumba hicho, hapakuwa na umeme wala nini. Nilipapenda sana. Wenye nyumba alikuwa ameikimbia kutokana na watu kuvamiwa sana majira ya usiku. Nitafuta sehemu nikala ugali samaki nikashiba vizuri kabisa. Usiku huo ulikuwa ni kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba nguvu zao zinaweza kuwapa pesa.
Usiku ulipofika mida ya saa 3 hivi nilivaa suti na kubeba begi langu, nikaonekanika kama mtu ambaye nilikuwa nimetokea benki hivi au mfanyakazi mmoja mwenye pesa zake. Nilitoka nje, nilishangaa kwamba hakukuwa na duka lililokuwa liko wazi wala mtu aliyekuwa anapita pita njiani. Nilitembea mpaka barabarani, nilishangaa njiani sikukutana na mtu yoyote yule. Kwa mbali nikamwona dada mmoja hivi akiwa anakuja kwa kasi, ilionekanika kwamba alikuwa anakimbia watu. Nilianza kumkimbilia ili kumuokoa, lakini nilikuwa nimechelewa. Hatua chache tu kabla sijamfikia alichapwa risasi mgongoni na kudondoka chini. Nilibaki nikiwa nimeshangaa, Dar es Salaam ilikuwa imebadilika sana. Yaani ilikuwa limekuwa jiji tishio kiasi hicho. Saa 3 tu hakuna mtu wala gari ambalo lilikuwa linapita barabarani mitaa ya Kinondoni. Hakuna kumbi ya starehe ambayo ilikuwa wazi, hakuna nyumba ambayo watu walikuwa bado wako macho mpaka muda huo. Kibaya zaidi, mtu anauliwa kwa bunduki. Nilifumba macho na nilipokuja kufumbua watu watano walikuwa wameshanizunguka tu, mikononi mwao walikuwa wameshika bastola na wawili kati yao walikuwa na bunduki kabisa. Hasira zilinishika ghafla, macho yangu yalibadilika na kuanza kuwaka, wote walianza kurudi nyuma. Mwisho walitimua mbio, hawakutaka kabisa kubaki, walihisi kama wamekutana na jini. Nilimtazama yule dada pale chini, alikuwa akilia tu kwa maumivu makali sana ambayo alikuwa anayapata. Nilimnyanyua na kumbeba begani. Safari ya kwenda kwenye nyumba niliyokuwa nimepanga ilianza. Hatua chache kutoka hapo nilikutana na kundi jingine la watu wengi wengi kidogo. Hawapo walikuwa ni watu wenye mapanga na mashoka pamoja na zana ndogo ndogo. Hawakutaka hata salamu, walipoliona tu walianza kunifukuza kwa mbio, huku wengine wakiwa wananitupia mawe, lakini wapi, nilikuwa ni mwepesi sio kawaida yani. Nilitafuta sehemu nzuri nikamweka yule dada, kisha nilivua koti langu na kumfunika usoni asije akang'atwa na mbu, wakati nikiwa nawashughulikia viumbe hao waliokuwa na fujo. Nilivua shati na kujipaka mafuta ambayo yangeweza kunisaidia kukabiliana kabisa na vitu vyenye ncha kali. Walikuja wawili wakakita mapanga yao kwenye mabega yangu, lakini walishangaa sana kuona kwamba yamedunda. Hawasikuwasamee. Ngumi ya kifo ilitumika. Nilipiga vifua vyao tu upande wa moyo na kuwazimisha pale pale. Sasa ilikuwa ana kwa ana dhidi ya watu kama 9 hivi. Kwangu walikuwa ni wachache sana na niliwamudu kwa muda mchache mno. Kwani nilikuwa nikipiga basi na hakikisha kwamba huyu nyanyuke tena. Nilikuwa ni mwepesi kukwepa na kuvunja mifupa yao, kwani hawakuwa wapambanaji, walikuwa ni vibaka tu wa mtaani. Hivyo haikuwa ni kazi ngumu sana kwangu. Ubaya ni kwamba wawili walikimbia baada ya kuona mambo yamekuwa ni magumu, ikashindikana kabisa kuweza kuniua. Nikarudi na kumbeba yule mtoto wa kike pale alipokuwa nimemwacha, nikaenda naye tu mpaka kwenye ile nyumba. Nilianza kumpa matibabu tu, kwani ujuzi wa kutoa risasi mwilini nilikuwa nao kutokana na kufundishwa na mke wangu ambaye alikuwa ni mtaalamu sana katika mambo hayo. Nilipomaliza kumtoa risasi hiyo, nilimwacha tu akapumzika na mimi nililala tu pale chini mpaka asubuhi. Niliamka nikakuta kwamba bado amelala tu. Nilitoka kwenda kutafuta supu ili kama atakuwa ameamka basi nimpatie apate kula. Nilishangaa kuona kwamba watu wanaendelea na kazi tu kama kawaida, ila bado walikuwa ni waoga sana muda wote. Nilipata hasira sana na nilipanga kutafuta chanzo cha hii kitu ni nini. Maana nilikuwa nahisi kabisa kwamba nikisema niendelee tu kupambana na mmoja mmoja siwezi kabisa kuweza kuwamaliza na au nitatumia muda mrefu sana. Nikarudi na kumkuta kwamba ameamka amekaa kwenye ile godoro. Nilimpa supu akala na kubaki akitabasamu tu. Alikuwa ni mtu wa kike mmoja hivi mwenye asili ya Kiarabu. Naitwa Roila. Asante sana kwa msaada wako. Nitarudi siku moja kuja kukupa shukrani. Aliongea dada huyo, mimi hata sikuwa nimesikia. Akili yangu yote ilikuwa ipo kwenye kufikiria ni nani ambaye ni mhusika mkuu wa chanzo cha machafuko yote hayo. Sikutaka kuamini kama rais pamoja na jeshi lake wote wameshindwa kuweza kumaliza hali kama hii. Niliwaza sana, hata sijui mtoto wa kike alikuwa ameondoka muda gani na kuniacha nikiwa pale tu nikiwa niko peke yangu. Nilitoka na kwenda mpaka kwenye viwanja vya magazeti. Nilishangaa sana, hakuna gazeti hata moja ambalo lilikuwa likiandika kuhusu hali ya kutisha iliyokuwepo ndani ya jiji hilo. Hapo sasa ndipo nilipopata picha lazima kwamba kuna tatizo kubwa tu kwenye utawala wa awamu ya 7 ambao ndio kwanza ulikuwa umeingia, ambalo hata miezi 5 tangu uanze hujafikisha. Nilifanya mawasiliano na watu wa Mzee Kadali wanisaidia tu kujua hali ile ilianza lini na ilitokana na nini. Mapema sana majibu yalikuja na yakihitaja kampuni moja inayomilikiwa na mzungu mmoja hivi, Bwana Federico Don, iliyokuwa inahusika na utengenezaji wa magari ya serikali. Kampuni hiyo ilifutiwa mbali vibali vya kufanya kazi nchini na jamaa Federico Don aliwekwa jela kwa miezi 3 na tangu atoke gerezani aliamua kugeuza Dar es Salaam kuwa ni tambara la kufutia miguu yake. Aliheshimika kama rais, yeye ndiye ambaye alikuwa ni mmiliki wa vikundi vyote vilivyokuwa vinafanya mauaji na alikuwa akiendelea tu kuchukua pesa kwa viongozi huku akiwa anawatishia kuwaua kama hawatomlipa pesa ambayo alikuwa anaitaka yeye.
Zilikuwa ni habari mbovu sana. Nilipouliza kuhusu jeshi kwa nini halikutoka na kupambana na mpuzi yule, waliniambia kwamba kwenye serikali kuna mpasuko mkubwa sana. Inaonyesha kwamba jeshi halipo upande wa rais na jambo hilo ni hatari sana. Naomba mnifanyie mpango nipate gari nzuri sana. Nataka nifike mpaka nyumbani kwa huyo mtu ambaye anahitaji sana kuwamaliza Watanzania kupitia makundi aliyoyaunda mtaani. Nilimwambia mtu ambaye alikuwa ni kiongozi kutoka kwa watu wa Mzee Kadiri. Mapema tu ndani ya masaa mawili gari moja ya kifahari ilifika nyumbani kwangu hapo ikiwa na dereva mmoja ambaye alionekana kwamba ni mzoefu. Niliingia kwenye gari na kumwambia kwamba twende, nikaona na huyo mtu. Basi bwana, tuache historia ya Zonga turudi hapa kwa kina Rosie pamoja na Christina. Walishangaa sana kwani Braki mwenyewe alikuwa amevuliwa sura ambayo wao walizani ni yake, lakini kumbe ilikuwa ni sura ya bandia tu. Hapo ndipo walipogundua kwamba walikuwa wameingia kwenye mikono ya watu makini kiasi gani. Hata dakika chache tu walikuwa wameshabaini sura ya Blaki haikuwa yake, maana wao walikuwa wanajua kabisa kwamba hiyo sura ilikuwa ni ya Zonga. Christina alikuwa ni wa kwanza kuanza kushambulia, lakini alishangaa wale watu walikuwa ni wepesi na wanajua kabisa jinsi ya kujificha. Wao hawakuwa pambanaji, ila walikuwa ni watekaji tu. Ruji aligundua hili mapema kabisa, akawahi na aliwapa ngumi na mateke ya nguvu sana. Rose na Christina dakika chache tu walijikuta hapo chini ya miguu ya Ruji. Kilifuata kipigo kikali sana mpaka waseme kwamba walikuwa wametoka wapi. Walijikuta wamekaza sasa, wote watatu walibebwa na kupelekwa makao makuu ya watu wema. Huko bwana hakuna kutoka, yani huko kutoka kwako ni kifo tu na hakuna namna unaweza kutoka ukiwa mzima. Father, watu bwana walikuja kuteka watoto kwenye kile kituo na bahati kwamba tulikuwa tumefika na kukutana nao. Ruji alimwambia kiongozi wake ambaye alishangaa kuona Ruji pamoja na Dr. Jacqueline wakiwa wamerudi na watu ambao hawakufahamu kabisa. Mnawezaje wa mbona wanaonekana kabisa kwamba hawana mbinu wala hata maajabu yote yale? Ndio tushangae sasa, kwa sababu hata huyu mwanaume mwenyewe tumemkuta tu akiwa na sura ya bandia ya bosi na imeunganishwa vizuri sana kabisa, ila sasa kisasa yani hata mtu kugundua inakuwa ni mpaka tu uwe ni mtaalamu sana. Sawa, huyo inabidi tumuoji vizuri kabisa, ndo ambaye atakaweza kutumika, ndio anayetumika na watu wao. Muoji tu vizuri, akigoma basi kutaja mkate kichwa, hana cha kuweza kutusaidia sisi huyu ngedere huyu. Faza alikuwa ni mkali sana, alimzaba kofi moja kali sana mpaka alama za vidole zikabaki kwenye shavu la Black na jicho likawa jekundu hatari. Black alishangaa sana jinsi ambavyo kibao cha mtu huyo jinsi kilivyo na nguvu. Hakukaa sawa, Faza akamuwasha kwa hasira tena kumzaba kibao kingine mpaka alichanika shavu na damu zilianza kumtoka. Christina pamoja na Rose walishangaa sana kuona mtu ana viganja vya aina gani huyu, makofi mawili tu kashamchana mtu ngozi ya shavu. Akapigwa kofi jingine kwenye shavu la upande wa pili. Father alikuwa yuko serious kuliko kawaida, hasira na chuki dhidi ya watu hao ambao walionekanika kutaka kufanya kitu ambacho sio cha kawaida kwa kituo chao. Father alipotaka kumtandika Braki kofi jingine, Braki aliomba tu amtaje tu mtu ambaye amekuwa akimtumia kufanya mambo hayo akiwa yupo kwenye sura ya Zonga. Naomba niseme tu jamani ukweli, mimi nisaidie nisiendelee kuumia. Wakaniambia nani huyo? Nani mtu huyo kabla sijakukata kichwa mbuzi wewe. Kamera ikaletwa na ilikuwa ikimrekodi kabisa na kutunza ushahidi ambao atakuja kuona Zonga muda wote ambao atajitokeza kutoka huko alikokuwa ameenda na hawajui yuko wapi. Braki alianza kuelezea kwa umakini kabisa ambao uliongezwa kwake na vibao. Rose na Christina pia walitega masikio kuweza kumsikiliza. Tutoke hapo tuje upande wa kina Diana pamoja na Duli ambao mapambano ndio yalikuwa yanaanza. Tayari Godrick alikuwa ameshatoa amri watu waliokuwepo ndani ya hiyo nyumba ni lazima wauawe. Duli aliwapanga Shozi pamoja na Suzi na kuambia kwamba wakatotoroka na Diana iwapo kama yeye atashindwa kuweza kuwamaliza watu hao. Duli alitoka na kwenda kupambana nao hao watu. Alikuwa ni mtu pekee ambaye mapigano yake alifundishwa na mtaalamu Zonga, hivyo uwezo wake ulikuwa ni mkubwa sana. Alienda jikoni kubeba vikombe vitatu vya udongo pamoja na kuchukua visu viwili vikali sana. Bastola yake ilikuwa sehemu sahihi kabisa, muda wote ule itatumika kupambana na hao watu. Alijibanza pembeni kidogo tu ya kabati ambalo lilikuwa liko sebuleni hapo, huku kikombe akikishika vizuri sana. Alitega masikio vizuri kabisa na hatimaye alisikia viatu vya watu wawili wakiwa na nyata kuingia ndani hapo. Hapo hapo alirusha kikombe kajibamiza chini na kutoa sauti kali sana. Jamaa hao walivyoona hivyo walipiga risasi kwa fujo kweli kweli na kisha kutulia na kusikilizia kama je, ni kweli kuna mtu au hakuna.
Mmoja alimtuma mwenzie kwenda na huo ndio ulikuwa mwisho wake kabisa wa yeye kukubali kwenda tu, kwani alipojitokeza tu kuchungulia sehemu ambayo kikombe hicho kilipovunjika, basi risasi mbili zikapenya kwenye sikio lake la kushoto na kumpoteza duniani papo hapo. Mwenzie jicho likamtoka, na hapo alipokuwa amepigwa na kikombe kimoja kizito cha kichwa, wakati akiwa anataka kujiweka sawa, mwanaume wa shoka aliruka na kudunda ukutani, kisha akamuwasha teke moja la mashavuni mpaka shingo ikalia kakakaka. Haraka sana Duli aligeuka na kumtupia kikombe cha uso mwingine ambaye alikuwa yuko mlangoni, kisha alilenga vizuri shingo yake kwa kisu na alifanikiwa vizuri sana. Kisu kilienda kwenye shingo ya mtu huyo na kikazama kwenye koromeo lake. Duli hakutaka hata kumtazama mtu huyo, alipiga teke mlango ukajibamiza na kujifunga vizuri kabisa. Alimgeukia yule ambaye alikuwa yuko chini, shingo yake ilikuwa imegeuka kabisa. Kwa kuwa walikuja kufanya mauaji, basi walitakiwa kulipwa kifo tu na wala sio kitu kingine. Alimtazama mtu huyo alionekanika kuwa na maumivu makali sana shingoni. Hakutaka kuwa na moyo wa huruma tena, alimchoma visu vingi sana. Alihakikisha kwamba kabisa kwa visu vile hawezi kabisa kupona. Aliondoka na kuzunguka kutokea mlango wa nyuma wa nyumba hiyo. Hapo alikuwa anatafutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amebaki, hakujua alikuwa ameenda wapi. Alimtafuta na mwisho wa siku alimuona akijijaza tu risasi kwenye bunduki yake. Duli bwana ni mzee wa akili mingi. Alichukua bastola yake akaitoa risasi zote, kisha alitupa karibu kabisa na huyo mtu alipokuwa anatazama. Duli alikuja kwa kasi kwelikweli na kuruka juu, mateke ya miguu miwili ilienda kutua kifuani mwa mtu huyo. Alikwenda kwa kasi kabisa akamkalia tumboni na kumzungusha shingo. Biashara yake ilikuwa imeishia hapo na sasa alibaki Goodluck na dereva wake pekee. Upo chini ya ulinzi, utulie hivyo hivyo bwana Ramu wewe, aliongea Godrick akiwa anamwekea bastola kisogoni Duli ambaye alikuwa amekaa tu chini, na taratibu Duli alianza kunyanyuka kunyosha mikono juu. Duli kwa kasi aligeuka, lakini Godrick alimwahi akamwekea tu tena chini ya ulinzi vile vile. Duli hakutaka kuamini kama mtu huyo alikuwa sio kiongozi wake Bwana Zonga, yaani walifanana kila kitu na haikuwa sura bandia. Ghafla alishangaa kwamba Godrick alipiga risasi mbili kwenye goti la Duli la mguu wa kushoto na mguu ulivunjika, na yeye alianza kucheka kwa dharau sana. Duli alishindwa kuvumilia maumivu aliyokuwa nayo, alikaa chini na kutazama goti lake lililokuwa limeharibika kwa risasi. Godrick alifyatua tena risasi, bastola haikuwa na risasi hata moja. Alikimbia ilikuwa chini nayo ikawa hivyo hivyo. Pembeni aliona bunduki akatabasamu. Alipoishika alishangaa kwamba imekanyagwa na mguu wa mwanamke, tena akiwa hajavaa hata ndala, yuko peke yake. Aliponyanyua macho yake alikutana na sura ya Diana ikitabasamu tu. Alishangaa sana na kuogopa. Alimjua fika Diana alikuwa ni mtu hatari sana kwenye mapigano, na vita iliyopo kati yake na Diana ilikuwa inaendelea. Shozi na Susan walitoka ndani wanakutana ana kwa ana na Godrick baada ya miaka mingi sana. Godrick alichanganyikiwa sana, hakujua kwamba atafanya nini kwa wakati huo na hakujua kwamba atafanywa nini na watu hao. Diana hakutaka ajizi mapema sana, alimtandika mateke mawili ya nguvu ambayo yalitosha sana kuweza kumtupa mbali, na kabla hata hajaamka alikutana na ngumi nyingi sana kutoka kwa mwanadada huyo mtu wa kazi. Godrick hakupewa nafasi hata ya kuweza kumeza mate, alikuwa akipokea tu nzito nzito tu mpaka akacheua damu ya kutosha. Please please Diana, hebu nisamee tu, nisamee tu Diana, ni shetani nilipitia. Godrick alianza kuomba msamaha baada tu ya kuona mtoto wa kike anamtoa roho sasa, maana sio kwa ngumi hizo. Diana alikuwa na hasira sana na mtu huyo. Alitaka tu kumtandika mpaka atambue kwamba msaliti malipo yake ni usaliti tu. Alimnyanyua na kumtandika ngumi nyingi mbavuni. Godrick alidondoka chini na kulialia tu kama mtoto. Basi bwana, inatosha tu, inatosha mama, utaniulia tu, huyu mtu ana umuhimu kabisa huku kwangu, mkubwa sana kwangu, naomba tu msamee, naomba tu sana. Dr. Jevik alijitokeza, alikuwa amejificha tu na kuja kumwombea msamaha Godrick ambaye kipigo hicho kingeweza kabisa kumuondoa duniani. Diana alimshangaa mtu huyo ambaye alikuwa amemshika miguu analia tu kwa machozi yakanamteremka kama maji usoni akimwombea msamaha Godrick. Alimsukuma kwa nguvu sana, lakini mtu huyo alikuwa amemshikilia kisawasawa. Yaani kumtoa hapo mbona ilikuwa ni kazi. Hasira zilimshika, alizunguka kisha akamkandamiza kwa nguvu mgongoni. Dr. Jevik alipata maumivu makali sana ya mgongoni. Alipiga kelele sana kwa kuhisi kwamba amevunjwa uti wa mgongo. Diana alimtazama mtu huyo, alikuwa ni goigoi sana, yani hata kwa macho tu ya kawaida Aligundua kwamba mtu huyo hafanani hata na wazee wa kazi. Alimtazama Godric ambaye alikuwa amelala chini anakoroma tu kama mtu ambaye alikuwa amekatwa koo. Alitazama bunduki ambayo ilikuwa bado iko pale, aliifuata na kuikoki kisha akamfuata Godric pale chini alipokuwa, kisha akamwambia kwamba sali sala zako za mwisho. Hapana Diana, please usimue huyo mtu, bado hatujamalizana naye. Shozi alikuwa ni wa kwanza kumkingia kifua Godric na Susan pia alikuja na kuanza kugombania bunduki ile yeye pamoja na Diana, lakini hakuwa na nguvu za kuweza kushindana na Diana ambaye yupo kwenye hasira zake. Diana alipoona kwamba Susan anaendelea kumtingatinga atakamuwasha kibao cha nguvu kweli kweli. Vilitosha kabisa vibao vile mtoto wa kike huyo kuweza kuachia bunduki yeye mwenyewe. Diana, hebu acha na tunamhitaji sana hata sisi pia. Naomba kabisa kwamba utulize hasira zako. Tutampata tu siku nyingine na utakuwa ni wakati sahihi zaidi. Na kuomba kwa sasa hivi, usifanye haraka. Ukimua tu mtu huyo utaharibu kila kitu. Mwache tu aende aendelee kuvuta pumzi ya mwisho mwisho. Duli alinyanyuka pale chini alipokuwa amelala akiwa anaugulia maumivu na kuongea maneno hayo yaliyokuwa yanamshangaza Diana. Kuna hata Duli ambaye alikuwa anataka mtu huyo aachwe akiwa hai. Alikaa chini na kushindwa hata kujua afuate kitu gani, nafsi inataka au asikilize tu yale ambayo walikuwa wanamshauri kufanya. Mwisho aliachia bunduki na kuona kama bora afanye kama alivyokuwa anataka. Walinyoa Duli na kwenda naye ndani. Diana alimfanyia huduma ya kwanza Duli na kisha Duli alifanya mawasiliano na watu kutoka makao makuu yao. Nusu saa tu ilipita gari na ilikuwa imefika tayari kwa ajili ya kuweza kumchukua Duli. Ulinzi wa Susan na Shozi uliachwa kwa Diana. Wao pia hawakuona sababu za kuweza kubaki hapo, haraka sana waliondoka na kwenda msibani kwa mama yao. Waliwacha pale Dr. Jevik pamoja na Godric wakiugulia tu maumivu yaliyotokana na kipigo kutoka kwa Diana. Duli moja kwa moja alifikishwa kwenye jumba moja la kifahari ambalo ndilo lilikuwa linatumika kama sehemu yao ya maficho ya kundi hilo. Alisimamisha kila kitu kisha kinaendelea kwenye mahojiano na Black pamoja na wale wenzake. Father alishangaa sana, hakutarajia kama Duli angeliweza kupata majeraha kama hayo. Hakumtuma kazi yote ile. Dr. Jacqueline akarudi kwenye kitengo chake tu cha kuhudumia wagonjwa ndani ya makao makuu, akishirikiana vizuri kabisa na Luji. Waliweza kumpa tiba ya kiwango cha juu sana. Walimchoma sindano ambayo ingeliweza kufanya goti lake ambalo lilikuwa limevunjika kuweza kuungika mapema kuliko wangempeleka hospitali. Baada ya kazi ngumu ya masaa mawili walimwacha apumzike, kwani matibabu yalikuwa yameshakamilika kwa kiwango kikubwa sana. Father alimpenda sana Duli. Siku zote alikuwa anamuita mwanangu, na historia yao ni ndefu, licha ya kuwa hakukutana kwa muda mrefu, ila muda ambao ameweza kutumia kuishi eneo hilo ilimfanya kabisa ajisikie kuwa baba halisi kabisa wa Duli ambaye hakumjua baba yake mzazi tangu kuzaliwa kwake. Naomba mhakikishe kwamba anapona haraka sana. Nahisi kwamba kabisa Zonga anaweza kurudi hapa siku yote ile kuanzia leo. Akirudi tu hapa alafu akute kwamba huyu mtu amevunjwa goti, itakuwa ni hatari sana. Sawa bosi, tutajitahidi sana katika hilo. Okay, mimi naenda zangu tu kwa huyu mtoto ambaye alikuwa anatumia sura ya bosi. Faza akarudi kwenye chumba ambacho alimkuta Black na wale wadada wawili ambao walikuwa wamedakwa walipokuwa wameenda kuleta fujo kule kwenye kituo chao. Haya, niambie nani huyo ambaye alikutuma wewe ukaishi kwenye sura ya bosi wetu? Ni makamu wa rais akiwa na Goodluck Laurent. Hao watu wanashikilia familia yangu na wazazi wangu pia pamoja na mchumba wangu. Waliniambia kwamba iwapo kama nitaweza kuwatafutia bilioni 10 wataniachia wazazi wangu. Goodluck Laurent amenipa sura yake na akanipa kabisa mtaji wa milioni 500. Aliniambia kwamba nizizalishe hizo zifike bilioni 10. Sikuwa na jinsi, nilianza kufanya wizi tu kwenye akaunti za watu tu za simu na benki ndogo ndogo. Baada ya hapo niliiba kwenye benki kubwa kama mbili hivi ambazo hazikuwa na mifumo mizuri ya ulinzi. Hebu sikiliza. Unaiba vipi na mtu mwenyewe ni goigoi tu kiasi hicho? Ah, sawa, mimi ni mtaalamu wa kompyuta, kwa hiyo nimesomea tu mambo ya udukuzi tu wa taarifa za watu na pia nilipata nguvu kutoka kwa Lewis. Lewis ni nani huyo? Lewis ni gwiji la wizi wa pesa kwa njia ya mtandao. Amekuwa akiyatapeli mpaka makampuni makubwa tu kwa kuyabadilishia akaunti wanazokuwa wanafanya nazo biashara. Yupo wapi yule Lewis kwa sasa? Sijui yupo wapi, ila tu mara ya mwisho niliwasiliana naye alikuwa bado yuko hapa Afrika. Anaendelea tu kula jasho la wanyonge tu huku akiwa amekaa tu kwenye kiti chake. Alikufundisha nini kingine? Hamna, ni hayo hayo tu. Kibao kizito kilitoa kwenye shavu ambalo lilikuwa limechanika la Black na kumfanya kuanza kulia tena. Alinifundisha tu kutafuta akaunti zenye pesa nyingi na kuzifanyia uchunguzi kujua ni kina nani wanaomiliki. Ukipindisha maelezo, Nakupa kibao kingine. Sawa sawa, nitasema yote. Haya, sema. Hakuna kitu kingine ambacho umefanya nje ya wizi ambao ulikuwa unafanya kutetea tu familia yako? Hakuna, ni hayo. Mimi sijapenda kabisa kufanya hivyo, hata kama mtafuatia tu kwa ukaribu kabisa mtaona kabisa mimi sikuwahi kabisa kuwa mwizi kabla ya kutekwa kwa wazazi wangu pamoja na mchumba wangu. Swali la mwisho. Kwa nini ulitaka kuwateka watoto kwenye kile kituo? Na huyo Godric Laurent ni nani? Nilitaka pesa kutoka kwenu. Na pia Godric Laurent ni mkono wa kulia wa makamu wa rais. Yeye ndiye ambaye anayefanya na kupanga maovu yote ambayo makamu wa rais anataka kuyafanya. Halafu mnasema kwamba eti nilikuwa nimevaa sura ya bosi wenu. Godric pia ana sura kama hiyo hiyo. Okay, wewe nitaongea na wewe zaidi baadaye. Nataka tu kuongea na hawa watu hapa. Weruji, hebu mpeleke huyo hapa dogo kwa Dr. Jacqueline kule akamtibu huyo hapa, anaweza kabisa kutusaidia. Mwambie ampe matibabu ya vidonda hivyo ambavyo alivyovipata kuuma mashavuni mwake. Father alishamalizana na Brack na sasa aliwageukia Rose pamoja na Christina kwa ajili ya mahojiano. Haya, niambieni na ninyi ni akina nani? Na mnafanya nini mpaka mkaenda kujihusisha na utekaji? Onyo, mkinidanganya chochote kile basi hakuna msamaha ndani ya hiki chumba. Naitwa Recho na huyu mwenzangu anaitwa Suma. Yule kaka pale alituletea tu mpango wake wa kufanya ile kazi na sisi tukakubali tu kufanya naye kazi. Hatujai kabisa kufanya uhalifu kabla, isipokuwa sisi kwamba ni malaya tu, hivyo kuna muda waga tunawaibia tu wanaume, lakini sio kwamba eti sisi ni wezi tu au majambazi. Christina aliongea haraka haraka na kumziba mdomo Rose ili wasije wakasema tu vitu vya tofauti kabisa. Faza akatikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa anasikitishwa na kitendo hicho. Sawa. Sawa, mmekamatwa na bastola mbili mbili hivi. Hamjawahi kabisa kuua mtu hata siku moja? Ah, hatujawahi. Hatujawahi hata mara moja. Okay, Ruji. Kaneti taarifa za hawa watu, nataka kabisa niwaoneshe kuwa damu za watu walizowaua zinawalilia. Faza alimtuma kijana wake ambaye alikwenda na kurudi mara moja tu akiwa na tableti iliyoonekana kuwa na taarifa hizo. Christina Wakombwe ndo jina lako halisi kabisa na una miaka 29. Taifa lako ni Zimbabwe ila umezaliwa Burundi na kukulia Kigoma, Tanzania. Umeua watu 6 mpaka sasa na watu wazima ni wawili na watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja. Rosie wa Vimbaro ndo jina lako halisi. Una miaka 28, Mtanzania. Umezaliwa Kigoma na kukulia hapo. Umeua watu 4, wote watu wazima. Wanawake wawili na wanaume wawili. Vipi? Mnataka niendelee tu au tuwawaishe tu mbele za haki? Christina na Rosie walishangaa sana kwani Father alikuwa akijua kila kitu kuhusu wao. Hakuwajulisha, ila sasa ndo walikuwa wanagundua kwamba ni aina gani ya watu ambao walikuwa wamewatia mikononi. Midomo ilikuwa ni mizito, wakashindwa kusema chochote, walibaki tu wakitokwa na machozi. Pengine wangeweza kuonewa huruma na mtu huyo. Namba ya watu waliokuwa wameua na kutaka pesa iliwahukumu wazi wazi kabisa. Walikuwa tayari wapo mikononi mwa watu ambao wanaopoteza nguvu na pesa nyingi ili tu kufanya watu wakaishi kwa amani. Tukiachana na hao, tuje upande wa mtu mmoja huku alikuwa anaongea na mtaalamu mmoja hapa. Richi, naomba niambie ukweli. Kama unanipenda au unipendi, mbona kila siku unanizungusha tu, yani sijui nina kasoro gani tu mpaka unanikataa? Ana alikuwa analalamika kwa mwanaume ambaye alionekana kuto kuzijali hisia zake licha ya mtu wa kike kujitoa ufahamu na kumwambia ukweli kwamba anampenda. Richi, mbona naongea na wewe alafu upo tu kimya, kwani una tatizo gani wewe mwanaume? Ana, sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho pengine hata ukijui. Niambie. Watu wanabadilika Ana. Watu wanabadilika. Una maana gani kusema hivyo? Watu wanabadilika Ana. Na ndio maana watu wanafanikiwa na watu hawa hao wanaporomoka pia. Mbona sikuelewi? Hamisi yule ambaye nilikuwa nakupigia magoti kule kijijini kila ukirudi likizo kutoka shule ya bweni kule. Hana mimi yule mtu ambaye alikuwa anakupigia simu analia kabisa na unacheka. Ana, mimi sio mtu yule ambaye ulikuwa ukija na mabwana zako mbele yangu kabisa na mimi nakubali tu kwamba sawa kwa kuwa tunakupenda sana. Ana, mimi haunijui. Haunijui Ana, mimi sio Richard Ana. Mimi ni Rich. Rich. Rich bwana alishindwa kuzuia machozi yake. Alijikuta tu analia mbele ya mtoto wa kike baada ya kukumbuka mambo ambayo yaliwahi kutokea huko nyuma. Mbona nikumbusha mambo ambayo yalishapita na nilikuomba msamaha ukasema kwamba umeshanisamehe. Maisha yakaendelea kama kawaida. Ya, nimekusamehe na maisha yanaenda kama kawaida tu. Ila nakuomba sana leo iwe ni mwisho kufika hapa kwangu. Nakuomba sana. Usiniweke majaribuni. Unasema wewe yani leo hii ndo eti unaumwa wewe, si ndio eh?
Naomba utoke nje. Na ukitoka hiyo mara ya mwisho kabisa kuja hapa kwangu. Next time na kuchapa risasi ya kichwa na nitakuzika mwenyewe. Subiri sasa. Umepata mara huko anakulea basi ndo unajiona kabisa mjanja eh? Au sio eh? Umesema kwamba nimekuleta mimi hapa mjini eh? Nakupa wiki moja tu. Utalala chini ya udongo mbwa wewe. Na tena wewe na huyo kicha wako wote anayekupa jeuri. Sawa. Thubutu uone moto wake. Nao usichezewi kabisa na mjinga wa aina yote ile. Haya, toka hapa kwangu. Toka nje nimesema. Richard alimbeba Ana juu juu na kwenda kumtupa nje ya nyumba huko kisha akafunga geti. Mtoto wa kike aliporomosha matusi tu, mvua ya kutosha ya matusi, lakini Lichi hakusikiliza wala hata kuyatilia manani. Alijua kwamba ni hasira zake tu za kila siku. Ana pamoja na Lichi walikuwa ni marafiki wakubwa sana tangu wakiwa darasa la kwanza mpaka wanamaliza shule ya msingi walipokuwa huko kwao Moshi. Matokeo yalipotoka, Ana alifaulu kwenda shule ya sekondari ya wanawake Msalato iliyopo Dodoma na jamaa alifaulu kwenye shule ya kata hapa hapo kijijini kwao. Licha hivyo urafiki wao haukupungua hata chembe, bado walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Basi miaka ikaenda na walipevuka, basi miili yao ikaanza kuhitajiana. Walipomaliza kidato cha nne kipindi hicho likizo, siku moja Ana alikuwa yupo ghetto kwa Licho anapiga tu maneno, wakajikuta stories zinabadilika na kwenda kwenye maeneo ya kiuchokozi hivi. Mwisho wa yote walijikuta wakiishia kuvunja amri ya sita ndani ya ghetto hilo la jamaa. Walifurahi sana kwani mioyo yao ilikuwa ikihitajiana sana kwa muda mrefu, ila hakuna ambaye alikuwa tayari kuweza kumfungukia mwenzake mpaka walipojikuta wamevunja amri hiyo bila yeyote ule kati yao kumtamkia mwenzie kwamba anampenda. Baada ya tendo hilo walijikuta wanaweka malengo ya kufika mbali na siku moja waje kufunga ndoa. Watoto wanadanganyanaga sana kipindi hicho jamani. Basi siku ilipita, hatimaye miezi ilikuwa kama dozi. Sasa yani mmoja akisikia tu hamu tu basi wanaenda kufanya mambo yao. Richi alijikuta mezama vibaya sana kwenye bahari ya penzi, mapenzi ya Ana. Matokeo kidato cha nne alivyokuwa ametoka, Ana alifaulu kwenda kusoma mchepuo wa CBG pale Majengo Sekondari, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa Lichi kwani aliferi kabisa kabisa. Basi Ana alienda zake Dodoma kuendelea na elimu yake tu ya sekondari kwa ngazi ya juu. Ubaya shule hiyo ilikuwa ni ya jinsia mchanganyiko. Uzuri alikuwa nao uliwapa shida sana wanafunzi, walikuwa wanamtongoza sana mpaka walimu walikuwa wanamtongoza Ana na kujikuta Ana ana wakati mgumu sana kuwakata watu hao. Siku baada ya siku alijikuta analegeza kamba kwa jamaa mmoja wa kuitwa Joseph Charimo ambaye alisoma wote darasa moja. Jamaa alikazana sana mpaka mwisho wa siku alijibebea mtoto na ahadi ya kwamba wakifunga shule ataenda kupimana uwezo, ahadi ikawekwa. Siku shule ilipokuwa imefungwa ndio siku ambapo ya kwanza kabisa kwa Ana kumsaliti Lichi. Siku alijikuta amemvulia chupi. Joseph alikuwa na utundu mwingi kuliko hata Lichi, na hivyo aliweza kabisa kumpa vitu motomoto Ana mpaka alipagawa kabisa. Yaani Joseph alitumia nafasi hiyo ya dhahabu kabisa kuweza kumkojoza Ana kwa mara ya kwanza, na raha aliyoipata hapo ndio ambayo ilimfanya amuone Richi sio mwanaume tena. Walijikuta wanaongeza siku na walikaa hapo kwenye nyumba ya wageni siku mbili wakizipa tabu sana sehemu zao za siri. Baada ya hapo Ana alipanda gari na kurudi kwao Moshi na Joseph alienda kwao Singida. Ana alipofika kijijini kwao hakumtafuta kabisa Richi ambaye tayari kipindi hicho alishajichanganya na watu wa mtaani kutafuta maisha. Wiki nzima ilipita lakini bado hakutaka kujua Richi yuko wapi. Watu walimpa Richi taarifa kuwa Ana karudi yupo kwao. Jamaa kuamini, alihisi kabisa ni habari za watu tu. Isingewezekana kabisa jinsi walivyokuwa wanapendana na mwanamke huyo kumfanyia kitu kama hicho. Siku hiyo bwana jioni akiwa anatoka tu kwenye harakati zake tu za kuuza vitu vyake, yani banki, njiani alikutana na Ana akiwa anatoka dukani. Alimsimamisha, lakini mtoto wa kike huyo bwana hakumsikiliza, aliendelea tu na safari yake. Alijua ni utani, alimkimbilia, lakini bado Ana hakutaka hata kumsikiliza mpaka anafika kwao. Siku zikazidi kwenda, Richard alijitahidi sana kurudisha mapenzi ya Ana kwake, lakini alikuwa amechelewa sana. Ana tayari alishakutana na mjanja zaidi yake, akamfundisha mitindo mipya, basi alimwona Richie hafai. Hicho ndio kipindi ambacho Richie alifikia hadi hatua ya kumpigia magoti mwanamke huyo ili tu penzi liendelee, lakini ilishindikana kabisa. Mshumaa wa mapenzi kati yao ulishazima na chumba kilibaki na kiza kizito, kiza totoro. Hatimaye Richie bwana alikata tamaa kabisa na kuamua kumwacha Ana aendelee na maisha yake, ila akaanza kuvuta bangi kwa kiwango cha juu sana.
Alibadilika akawa ni muhuni kupindukia. Ana na yeye bwana kwa upande wake aliendelea na elimu yake tu, na mwisho wa siku alifika chuo kikuu, miaka ikaenda kasi sana. Alimaliza mapema tu na akapata ajira kwenye hospitali moja ya mtu binafsi jijini Dar es Salaam, na hapo ndipo maisha ya kuishi peke yake alianza. Alionekana mtu mwenye nidhamu sana mbele ya watu, lakini alikuwa na kasoro yake ndani kwa ndani. Alipenda sana kufanya mapenzi, yani alikuwa ni malaya aliyepitiliza. Mwanaume yote ambaye alikuwa yupo karibu yake basi alishamvua chupi dada huyo. Siku zilienda na kuna kipindi alirudi kwao Moshi na kumkuta Richi akiwa amechoka vibaya sana. Aliamua kumchukua ili aje kumsaidia kufanya kazi ya nyumbani kwake kama mfanyakazi wa ndani. Richi alikubali, na hapo ndipo kwa mara ya kwanza alikuja Dar es Salaam na kuanza kuishi nyumbani kwa Ana, na maisha yalienda kama kawaida. Ana alimkataza Richi kuvuta bangi na jamaa aliacha kweli, kama unavyojua mapenzi tena bwana. Mtu ukipenda basi unakuwa huna jinsi zaidi ya kufuata kile ambacho umpendaye anakuwa ameshakwambia bwana. Hivyo basi ikawa Ana alimnyanyasa sana jamaa. Alikuja na wanaume mpaka nyumbani hapo walipokuwa wakifanya mapenzi, alikuwa anapiga kelele za mahaba na muda mwingine alimtukana kabisa matusi ya nguoni jamaa kwamba yeye ni shoga tu, hana la maana. Richi hakuwa na pa kwenda ndani ya jiji hilo, ila alijitahidi sana kuvumilia maumivu hayo. Mtu unayempenda anakunyima utamu, anakuja na mwanaume mwingine ndani ya nyumba hiyo hiyo, wanafanya mapenzi kwa fujo, maumivu ya kiwango cha juu sana ndani ya moyo wa Richi. Ana aliendelea na starehe zake tu huku akiwa anaona fahari sana kubadilisha wanaume wenye pesa. Taaluma yake ya udaktari aliiona ni kama kitu ambacho hakiwezi kabisa kumpa yale aliyokuwa anayafanya. Baada ya vitendo hivyo kuzidi ndani ya nyumba, Richi alishindwa kuendelea kubaki ndani ya nyumba hiyo. Alitoroka tu na kuanza kuishi mitaani tu, akilala nje ya maduka na muda mwingine hakulala kabisa. Usiku mzima alikuwa akipiga maneno tu na walinzi wa sehemu mbalimbali. Richi alikuwa na kipaji cha kusimulia hadithi nzuri sana, hivyo walinzi wengi sana walikuwa wanampenda. Walipomuona tu amekuja tu mitaa ya rindo yao, basi bwana, usiku huo ilikuwa ni shangwe sana. Jiji alianza kulizoea, maisha ya kulala njaa na kuamka akiwa hana matumaini hata ya kula yalikuwa ni kawaida sana. Alikuwa anafanya kazi ya kusaidia kufua nguo za vijana kwenye nyumba za matajiri. Humo ndimo alipokuwa anapata 200 300 ambayo ilimwezesha tu kuweza kula. Na kuna wakati alitamani sana kuanza tena kuvuta bangi, lakini moyo wake ulikataa sana. Alishakuwa muoga na alikuwa anaogopa sana polisi. Siku moja aliingia kwenye nyumba kubwa ambapo getini haikuwa na mlinzi. Alipiga hodi kwa muda kisha alitoka kijana mmoja hivi mwenye umri kama wake. Brother, shikamoo. Richard alisalimia kwa heshima sana na kumfanya jamaa kuanza kucheka, kwani walikuwa wanalingana kiumri. Jamaa alicheka sana mpaka Richard akajisikia vibaya sana, akahisi ni kama vile kazaraulika, lakini hakutaka kuondoka. Alitaka kujua kama atapata riziki au vipi. Brother, shikamoo. Hey please bro, hebu kuwa serious basi. Naonekana mzee sana mpaka unanisalimia shikamoo. Samahani kama nitakuwa nimekubwa ila go on, go on my man, go on. Unasemaje kaka? Endelea, endelea, nakusikiliza, tunakusikiliza. Naomba kama ise kuna nguo chafu hapa nikufulia, alafu utanilipa chochote kile tu ise mimi nikale tu japo sahani tu moja ya chakula, ni hapa sijala kabisa tangu jana. Maneno hayo mtu alipoyasikia tu alimfanya kuacha kuchezea simu yake na kumtazama Richi kutoka chini mpaka juu. Hebu njoo tuongee vizuri ndugu yangu. Jamaa alimshika mkono Richi na kuingia naye ndani. Alimwambia kwamba akae sebuleni hapo amsubiri anakuja. Kijana huyo alichukua juisi ya baridi kabisa pamoja na mkate ambao ulikuwa ndani ya friji lake kubwa la kisasa kutoka kampuni ya Samsung. Alimkabidhi Richi akamwambia kwamba ale kwanza kisha wataongea, akisha shiba wataongea vizuri. Richi alifurahi sana. Alikula haraka haraka, alipomaliza alishukuru na akamwambia kwamba sasa wanaweza kuongea. Kijana akamchukua Richi akamuonesha bafu na kumwambia kwamba aoge kwanza na baada ya hapo wataongea zaidi. Richi alioga haraka haraka na kisha alipewa nguo safi kabisa akavaa, ndipo alienda kukaa pamoja na kijana huyo waongee zaidi kama alivyokuwa anataka. Kitu cha kwanza kabisa alichokuwa anakitaka ukijua mtu huyo ilikuwa ni historia ya Richi, na Richi hakuwa na hiana. Aliweka wazi kabisa kila kitu, hakuficha hata jambo moja. Richi bado alionekanika kuwa na hasira na uchungu juu ya matendo yote aliyofanywa na Ana. Una moyo uvumilivu sana ise. Angelikuwa ni mtu mwingine tayari angeshafanya mauaji, na sio mtu mwingine hata mimi yani. Da, yani acha tu ise kaka, binadamu tunakutana na mitihani mizito sana. Wakati mwingine mtu akikusimulia unaweza kadhani kwamba ni hadithi tu ya kufikirika, lakini ise ni mapito tu hayo. Kikubwa uhai tu ndugu yangu. Ni kweli kaka, nashukuru sana Mungu kwamba kuniumba mwanaume.
Nimeweza kupambana mpaka sasa hivi napumua na naishi tu kwa kutumia nguvu zangu mwenyewe. Okay, basi kwa kuwa umesema kwamba hauna pa kulala, utaishi hapa mpaka ambapo muda utajiona kabisa kwamba unaweza kwenda kujitegemea. Nashukuru sana kaka. Asante sana Sisi. Sijui hata nikushukuru kwa namna gani kakaangu yani. Usijali, usijali. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha ya Richi kubadilika. Alitoka kuwa maskini wa kutupwa moja kwa moja mpaka kuanza kuishi kwenye jumba la kifahari. Usiku alishtuka kutoka usingizini na kuamka kwenda jikoni kupata maji ya kunywa. Alishangaa kuona chumba cha ule kijana kipo wazi tu. Alienda ila akaufunge huo mlango, ila alipokuwa amefika hapo alishangaa kuona pesa nyingi sana kitandani zikiwa zimemwagwa tu. Aliingia kwa kunyata mpaka kitandani hapo, alishangaa zilikuwa ni 10,000 10,000 nyingi sana. Yaani mpaka kahisi anaota. Alianza kuzishika tu kwa mapigo yake ya moyo kana muende kasi sana. Aliona kama bora achote tu na kujijaza kwenye shati lake tu, akimbia kaishi kwa kujitegemea huko. Shati lilipojaa alianza kukimbia tu, lakini ghafla alijigonga mlangoni na kudondoka. Pesa zote zikamwagika, akaanza upya kuziokota, lakini ghafla alishangaa kuona miguu ya mtu. Alipoinua macho alikutana ana kwa ana na yule kijana akiwa ameshika bastola. Aliogopa sana, mtu alikuwa amemtendea wema alafu bado alikuwa anahitaji kumuibia. Richard aliogopa sana, alianza kupiga kelele na mwisho wa siku alishtuka, kumbe alikuwa anaota bwana. Mapigo ya moyo yalimwenda kasi sana. Alinyanyuka na kutoka kwenda sebuleni, alishangaa kuona ilikuwa jua lishachomoza. Yule kijana aliyemsaidia alikuwa amekaa tu kwenye sofa na mezani palikuwa na begi kubwa ambalo halikufunguliwa. Ah, umeamka? Hebu njoo hapo tuongee hapa mara moja. Aliongea kwa kitabasamu na kumtazama usoni Licha ambaye bado mapigo yake ya moyo yalikuwa akimwenda mbio bara. Za asubuhi kaka. Asubuhi gani bwana, mchana au saa 6 hii bwana? Nisamehe nimechelewa kuamka kutokana na kwamba sijazoea kulala kwenye godoro zuri kama lile bwana. Usinichekeshe hapa. Nataka kuongea vitu vya maana hapa na wewe. Haya, niambie kaka. Jina langu naitwa Zonga na kazi yangu mimi ni kuwatumikia wananchi. Ah, isiwe ni kiongozi serikalini? Da, bado mdogo lakini ese kila kitu unacho mtu wangu. Yaani kuna watu mna bahati sana kwenye maisha yenu yani. Hapana, sio hivyo ulivyoelewa wewe. Sijamaanisha eti kwamba ni kiongozi wa serikali, hapana. Unawatumikia vipi sasa wananchi bila kuwa kiongozi kutoka serikalini? Okay, sisi tunaitwa watu wema tuliobaki. Kazi yetu ni kupambana na makundi tu ya uhalifu na mimi ndio kiongozi mkuu wa hilo kundi. Watu wema waliobaki vipi yani? Ah, dunia imekuwa na watu wabaya sana na muda mwingine watu wenye nguvu na pesa na madaraka wamekuwa wakiwapa sana shida watu wa hali ya chini. Na muda mwingine wanaua kabisa. Kuna binadamu ambao wamekuwa ni kama wanyama wala nyama, kila siku tu wanawaza kuua tu watu na kufanya matukio ya kutisha. Sisi tupo kwa ajili ya kupambana nao hao watu. Du, sawa. Sasa kaka, hapo unapata faida gani kwenye kufanya hiyo kazi? Hatuangalii faida ya kwetu binafsi, bali jamii kuishi tu kwenye usawa na haki kama hapo zamani ni lengo letu sisi. Tunatamani sana kuona kwamba umwagaji wa damu unaisha kabisa na watu wabaya wanapungua au wanaisha kabisa. Da, sasa kaka, nimekuelewa. Basi Mungu azidi kuongeza tu nguvu na maisha marefu Zonga. Safi sana. Sasa kuna hii hapa pesa kidogo hapa. Nataka uchague kitu kimoja, nikupe wewe hii milioni 50 ukaishi maisha mazuri kabisa huko nje. Au utaungana na sisi ili jeshi liongezeke nguvu. Ah, sijakuelewa hapo kaka. Okay, chagua moja kati ya kuchukua hizi pesa au kujiunga na kundi la watu wema na wewe uanze kuwatumikia wananchi. Lilikuwa ni swali gumu zaidi ambalo amewahi kukutana nalo kuulizwa kwenye maisha yake. Akili yake ilikuwa inawaza kwanza, Zonga anampima imani au vipi? Alikumbuka jinsi alivyokuwa ametoka kwenye maisha magumu na mabovu. Alitamani siku moja kuwa na pesa ambazo zingeweza kumsaidia kuja kuisaidia familia yake. Na alipokumbuka pia ndoto yake ya usiku, hapo ndipo alipoogopa kabisa na akajikuta kwamba amebaki nje ya panda. Anashindwa kupata jibu. Pesa ilikuwa ni nyingi, ila tatizo ilikuwa ni ndoto, na hata Zonga mwenyewe hakumwamini kabisa. Basi bwana, twende upande mmoja hivi. Polisi walikuwa wanamtafuta mtu ambaye alihusika na mauaji ya Chenko. Chenko namkumbuka? Ni yule jamaa ambaye Hansi alienda kuishi kwake. Muuaji wa Chenko hakuacha ushahidi wowote ule baada ya kufanya mauaji hayo. Hansi tayari alikuwa ameshamtanguliza mbele za haki Chenko baada ya kujichanganya kwa kumuingilia chumbani akiwa na kisu. Baada ya ugomvi wa muda mrefu aliamua kumuua tu ili mambo yasiwe mengi, na ukiangalia kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba mtu huyo ndiye aliyetaka kumzika mdogo wake akiwa mzima. Alimzidi nguvu kama ambavyo tunavyomjua mtaalamu wa kazi kabisa alivyokuwa anapenda mapigano, na bahati nzuri sana alipata walimu wazuri waliompika na akapikika.
Cheko kwa kutegemea silaha tu aliyokuwa nayo, alijikuta akiwa anapigwa na silaha yake ikatumika kumua yeye mwenyewe. Baada ya hapo aliondoka na kurudi kwa Buguruni. Alilala usingizi safi sana. Alijua kazi itakuwa ni ngumu na ya muda mrefu, lakini ghafla tu walijipendekeza kwa Zonga. Huko ndiko alipoenda kupungua. Alianza maisha mapya kabisa huku akiwa anapambana sana kumsahau Diana ambaye hakurudi tangu aondoke ile siku. Siku zilivyozidi kwenda mbele ndivyo alivyokuwa anazidi kupata shida. Mawazo juu ya Diana yalikuwa ni mengi sana. Alimpenda kwa dhati. Kuzaa na mwanamke mwingine lilikuwa ni swala la kuteleza tu, kama ambavyo binadamu tunafanyaga makosa mengine. Alishindwa kuendelea kuishi Tanzania. Alichukua familia yake na kutorokea huko nchi za watu, huku akifanya siri kwa majirani zake. Akiwa ndani ya ndege alitazama Tanzania kwa mara ya mwisho kabisa kabla hajaenda zake huko mbali kidogo na nyumbani. Basi turudi kwenye story ya Bwana Zonga alivyokuwa anatusimulia. Kumbuka alikuwa ameenda kwa Bwana Federico Doni kwenda kumchukua baada ya kujua kwamba yeye ndio ambaye ana control mauaji yote yalikuwa yanafanyika ndani ya Dar es Salaam. Anasema kwamba nilipofika nyumbani kwa Bwana Federico Doni nilishangaa sana kukuta makomando ndio ambao walikuwa ni walinzi wa nyumba hiyo. Walikuwa ni watu walioonekana kushiba na mazoezi ambayo yalikuwa yako ndani ya miili yao. Ilionekana wazi kabisa hata kwa macho tu ya mtu wa kawaida tu. Gari yangu likaguliwa na kuruhusiwa kuingia ndani kwenda kuonana na mtu huyo. Moyoni nilikuwa na jambo moja tu, yani kwamba iwe isiwe lazima niondoke na mtu huyo. Nilijiamini sana na nilikuwa niko makini kuhesabu watu ambao walikuwa na uwezo kidogo wa kuweza kunizuia. Walikuwa saba tu. Nikajua kwamba nitadili nao tu hao. Alafu hao wengine hawatuniweza hata kidogo. Alikuwa ni mzungu mmoja mrefu na mwembamba mpaka nikajiuliza kwamba ni vipi ameshika akili za watu hao wakakubali kabisa kuweza kumtumikia goigoi mtu kama huyo. Alinikaribisha na kwa kuwa nilikuwa nikikaa naye mazungumzo yetu yalianza. Alionekana kama vile amekaa muda mrefu hapa Tanzania, alijua kabisa kuongea Kiswahili vizuri sana. Okay, unataka tufanye biashara gani mimi na wewe? Aliniuliza baada ya salamu tu na utambulisho wangu kwake. Nataka tucheze kamari ya mapigano. Mimi napenda sana kucheza michezo ya mapigano ila sijapata kabisa watu ambao wanaweza wakawa na wapiganaji hatari na kosa kote na kukuwa naenda, yani waga napata shida sana. Na waga nashinda kila ninakoenda. Huyo aisee, mpiganaji wako ni yupi au ni huyo kijana ambaye aliyebeba hilo begi? Hapana, huyo ni dereva wangu tu. Mpiganaji ni mimi mwenyewe. Yaani na uwezo mkubwa sana na naamini kabisa kwamba hakuna mtu wa kuweza kunipiga hapa Afrika Mashariki. Wewe usijiamini sana kiasi hicho. Mimi nina watu ambao ni wanyama, yani mtu kama wewe wanakuvunja vunja tu mifupa na supu yako tunaipika hapa tunakunywa tu wote hapa. Ukitucheze kamari basi ya pesa, kama unajiamini kwamba kuna mtu wako ambaye anaweza kunipiga basi muite, mimi naweka milioni 100 na wewe milioni 100. What? 100 million? Why pesa nyingi hivyo? Wewe unatoa wapi pesa namna hiyo? Okay, kama una pesa kidogo utasema tu kwamba mimi naweka kiasi chochote kile, ila mimi nitaweka milioni 100. Hii hapa ni kamari ambayo naicheza kwa muda mrefu sasa, kwa hiyo mimi nishazoea sana najua. Okay, basi mimi naweka milioni 20. Ila pambano mshindi ili apite apatikane mmoja lazima afe. Yani tunapigana mpaka kufa? Ndio. Sawa, hakuna shida. Tuliweka pesa mezani na kisha kijana alitumwa kwenda kuwaita wale makomando. Walikuja wote, nikaambiwa kwamba nimchague mmoja kati yao ambaye nahisi kabisa naweza kupigana naye. Jamaa walinitazama na kucheka sana. Nilikuwa na mwili wa mazoezi lakini sikuweza kuwafikia wao. Walikuwa wamejaa sana yani. Nilimchagua mmoja ambaye alikuwa anacheka sana, nikaona kabisa huyo huyo ndo wa kuanza naye huyo. Tulisogea kwenye parking ya magari, hapo ndipo tuliamua kwenda kupigana tu na watu walituzunguka, pambano la bila refa. Nilikumbuka sana kule Mombasa ise. Jamaa alikuwa na mkono mkubwa sana kiasi kwamba alikuwa anaitwa Mkono. Alivua kombati yake na kujiweka sawa kabisa kunikabili. Nilimtazalisha kwamba kama hatakuwa makini basi nitampiga ndani ya dakika moja tu na atakuwa ameshakata pumzi. Aliniomba kwamba tusiongee sana bwana, tufanye kazi, maneno tumwachie mzee Yusufu. Nilikaa sawa, nikasoma hatua zake tu nikagundua kwamba huyu jamaa alikuwa na nguvu kubwa miguuni. Hivyo inatakiwa kabisa kuwa makini kuhakikisha kwamba hakuna teke itakayoweza kunifika, la sivyo atanijeruhi na kunisababisha maumivu makali sana kabla sijaweza kukamilisha mpango wangu wa kuweza kuondoka hapo na mtu ambaye nilikuwa nimemfuata. Alikuja kwa kasi na kurusha ngumi nzito, nilikwepa na kubonyea chini ili tukuweza kumpiga tu mtama, lakini wapi? Jamaa alikuwa yuko imara, mtama wangu mbona ulidunda ise.
Miguu yangu mwenyewe ilinisaliti kabisa na kujikuta nikiwa nimeacha mbavu kwenye eneo ambalo iwapo kama jamaa ataweza kuamua kunibutua tu kama shuti, basi nitakuwa nimeisha. Niligeuka haraka sana na kukutana na teke kweli aisee, nikamdaka mguu na akanirusha kiasi nilijifanya wepesi sana, nikatoa nikiwa niko salama. Jamaa alikuja tena mkuku mkuku, nikapiga hesabu ya kumpiga style ya Muay Thai zile za kina Ong Bak. Nilinyanyuka kwa kasi kwelikweli, nikadunda kwenye magoti yake mwenyewe, nikazunguka nyuzi 360 kwa upana. Niliweza kutua vizuri kabisa kwenye mabega yake. Aisee, nilikaza mkono na kumuwasha kiwiko, mtaani tunaita kipepsi za nguvu kweli kweli kwenye utosi wake mara hizi mbili tu. Ilitosha kabisa kuweza kumsababishia kifo na mtu huyo hakuweza kusimama tena. Wote walinishangaa nawezaje kupiga mapigo kama yale ya kwenye video sehemu ya wazi kabisa kama ile. Haraka alivua combat mwingine akaanza kunijia kwa kasi kweli kweli akiumba yumba tu kama vile mwana masumbu hivi. Nilicheka moyoni, masikio yake yalikuwa ameacha wazi aisee. Nilimwacha akanitandika ngumi mbili za usoni na lengo ilikuwa ni kwamba tu kumleta karibu zaidi. Nilifanikiwa hilo. Nilikaza vidole gumba aisee vyangu na kumchomeka masikioni hivi. Alipagawa baada ya kuweza kumtoboa masikio na damu zikawa zinamtoka. Alipiga kelele lakini hata kujisikia. Hapo ndipo alipochanganyikiwa zaidi. Nikaruka juu na kubenuka kwa mtindo wa kuruka sarakasi ya nyuma na moja kwa moja nilitua kifuani mwake. Nilimchapa ngumi mbili tu zilizokuwa zinatosha kabisa kuweza kumvunja mfupa wa pua. Nikanyanyuka na kuwatazama wale sasa waliokuwa wamebaki jinsi ambavyo walikuwa wananitamani yani. Tayari akili ishajua kwa sekunde kadhaa tu kwamba kuna hatari kabisa inayofuata pale. Kwenye mkanda wangu wa suruali kulikuwa na visu vidogo vya ndani hivi. Visivyo bwana hutumika na international killers wanapokuwa wanataka kuua watu wengi kwa wakati mmoja bila watu wao kuweza kupiga kelele kabisa. Visu hivyo vilikuwa vina sumu kali sana ambayo kwa binadamu wa kawaida tu hauchukui dakika mbili unakuwa umeshadondoka chini. Nilifungua mkanda na kuchomoa kwa kasi sana. Nilipitisha mkono na kuchukua visu kadhaa kisha nikarusha ule mkanda juu. Walikuwa ni makomando, hivyo walijua kabisa kwamba kutazama kitu kilichotupwa juu na mimi ilikuwa ni hatari sana kwa upande wao. Walinitazama kwa umakini sana. Nilikaza mkono na kurusha visu hivyo kwa kasi sana. Kuvikwepa visu ambavyo nikivirusha mtu kama mimi ilikuwa ni bahati tu kama ilivyo mtu kuweza kukwepa risasi. Viliwapata na hapo walichomba sura zao ili kunipiga risasi, walichelewa sana. Nilichomoka kwa kasi na kujirusha tu na kupitia chini ya uvungu wa gari. Nilienda kuibukia upande wa pili wa gari hiyo. Nilisimama na kuanza kuwatizama walivyokuwa wanapiga risasi ovyo ovyo na kudondoka mmoja baada ya mwingine. Bwana Frederick Odon alishangaa sana wakati makomando wake wakiwa wanadondoka chini mmoja mmoja. Hakuamini. Alisogea mpaka walipodondoka wote kupima kama bado walikuwa ni wazima. Alishangaa sana kuona kwamba walishakufaga. Alishika kichwa na aliponitazama aliona nikiwa namcheka cheka tu yani. Alipiga kelele sana kuita walinzi wake wengine, lakini hakuwa na walinzi hata wa kawaida wengi. Walikuwa watatu tu, tena waoga hadi aibu. Watu ambao waliona kabisa watu ambao kama vile hawafi makomando wale, afu mimi mtu mmoja nikawadondosha. Sasa bwana Frederick Doni, naomba kabisa niondoke na wewe. Usiendelee kupoteza watu wako. Nataka ukaniambie kwa nini umeliadibu jiji letu na imekuwa ni sehemu moja ya kutisha sana. Nilimwambia mtu huyo ambaye bado alikuwa akiwaambia watu wake kwamba wanishambulie, lakini walikuwa waoga sana. Hawakuweza hata kufanya hivyo. Usipoteze muda, nataka tumalize hili jambo letu leo leo hii. Wewe kama nani kwanza, mpaka eti uniamrishe mtu kama mimi? Unacheza na kifo wewe eti? I say, sikutaka kumjibu. Nilichokifanya ni kumuonesha kwamba yeye ndiye aliyekuwa anacheza na kifo wala sio mimi, kama ambavyo alikuwa anasema yeye. Nilimfuata kwa kasi na kumchimbua ngumi mbili tu zito kweli kweli za tumbo. Nikamchapa kichwa kizito sana mpaka akawa ni mwekundu kabisa kama vile anaelekea kuiva hivi. No, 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 no. Hebu twende huko tunakotaka kunipeleka tu, maana isiona kabisa kwamba unataka kuniua wewe. Alisalimu amri yeye mwenyewe. Nikamnyanyua na kumweka begani. Nilimweka kwenye buti ya gari kisha tuliondoka tu kurudi kwenye ile nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Njiani wakati narudi nilishuhudia watu wakiwa wanapambana kuwahi kurudi nyumbani kwao tu kabla hata haijafika saa 1 kamili, na makundi ya bwana Frederick Don hajaanza kuwapa tabu wananchi. Niliumia sana kuwaona watu wakiwa wanapata tabu kiasi hicho, nchi ya kwao, ili walikuwa wanashindwa kabisa kuishi kwa amani, kisa tu mtu mmoja tu huyo hapa ambaye niliapa kabisa siku hiyo, mbona atawataja watu wote wanaoshirikiana nao. Basi bwana, Turudi kwa mtu mmoja hivi tupate historia yake. Historia yao ndefu kidogo tangu walipokutana kwa mara ya kwanza kwenye mitaa ya Sinza. Adriano alikuwa ni mwosha magari na Cinderella alipenda sana kupeleka gari yake kuoshwa na jamaa huyo. Cinderella ambaye kwenye maisha yake alikuwa na kila kitu, alikutana na kijana ambaye alikuwa ni choka mbaya, yani mbovu mbovu tu, boy from ghetto, na msoto ilikuwa maisha yake ya kila siku. Cinderella alijikuta anadondokea kwenye mapenzi mazito kwa kijana huyo ambaye alikuwa anaosha magari, aliosha gari lake tu mara kwa mara. Ila alikuwa anashindwa tu kumwambia, kama ambavyo unavyojua watoto wa kike uwaga hawatakiwi kabisa kuwa wa kwanza kutamka kila kitu. Mapenzi kikohozi, na ukipenda mtu ukawa karibu naye tu basi utajua tu kwamba kwa kuwa kikohozi hakifichiki, hata ubane vipi itajulikana tu. Taratibu Cinderella alianza kumuonesha kijana huyo kuwa kuna kitu cha tofauti ndani ya moyo wake, na jamaa alielewa. Si unajua kabisa hasi na chanya bwana zinajuana tu, ila kama hazijagusanishwa haziwezi kugusana. Basi zawadi zilianza kuwa nyingi tu kwa jamaa, na mara kwa mara alikuwa akienda kumsabahi jamaa huyo pale kijiweni kwao. Washikaji ambao walikuwa wakishuhudia vitu vile vikiletwa wakamwambia kwamba jamaa ajiongeze, la sivyo kuna watu watamuwahi, alafu jamaa ataachiwa manyoya. Kwa brother, jiongeze mwanangu, mtoto anakuzimikia yule. Yaani da, ase pale hata haupigi swaga, yani ni ganda la ndizi tunateleza tu chwa. Changamka boya wewe, mjini hapa utakosa kila kitu tu ukiendelea kuzubaa hapa. Mshikaji wake mmoja alingeki utani utani, lakini alikuwa ameshafikisha ukweli mchongo kabisa kwa jamaa. Halafu nisikilize, unavyoongea na mimi heshima iwepo. Mbona unaongea na mimi kama vile mdogo wako? Unaongea kama mdogo wako hivi, alafu mimi ni mkubwa wako. Nitakuzabua kichwa hicho mbwa wewe. Wakubwa kwangu ndio ambao ni maruhusu kabisa kunishauri kuhusu yule demu na sio mtoto mdogo mdogo kama wewe. Ngedele tu wewe. Usinitishe mjini hapa bro. Ukubwa ni pesa. Yaani kama hauna pesa wewe mtoto tu. Kama alivyo watoto wengine tu. Kwa hiyo tuliza mshono bro. Ukubwa wako huo kijijini kwetu kule. Hapa ukinizingua tu na kutoa nishai tu sasa hivi yani. Kwanza mjini umenikuta tu boya wewe. Nakwambia kabisa kwamba changamka tu, unaanza kuvimba vimba tu. Subiri tu akunanilia tu demu wako alafu eti ndio utajua kabisa kwamba biashara mchana jioni mahesabu. Mtu jua linaelekea kabisa kuzama. Mungu anakuletea kabisa neema, unapiga na dana. Hivi unajua Dar es Salaam wewe? Mimi nimezaliwa hapo Tandale mpaka leo hii niko hapo hapo, sijawahi kabisa kukutana na runzi boro tu kama yako wewe bwana. Unapata unachezea alafu eti unanibania poa mkubwa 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 gani wewe, pimbi kabisa wewe. Da. Hapa tusi yako ni kwa maana kupasue mtoto wewe. We thubutu nikutie mibispisi ya macho hapo kipofu sasa hivi. Usinichukulie poa, Sinza yote wala niogopa mimi hapo, sio mchezo mchezo tu eti. Nitakupiga nikuue boya wewe. Hakuna gereji yote hapa Sinza utauliza kwamba usinijue. Nishaga mtoboaga mtumii tumbo tu na utumbo wote pale ukamwagika chini. Naogopa vibaya sana. Sasa kwanza hebu nenda kule boya wako mwenyewe kasha kuja pale, kaza tako wewe mwanaume, siku moja utakuja kunishukurugu tu wewe. Da, we mtoto, huna adabu kabisa yani. Adabu nini bwana? Adabu adabu, watu hatuna hela hapa alafu nenda bwana kule kapate hela tu bwana, tupe pesa ya maji hapa bwana. Huyo alikuwa ni dogodogo tu akijiweni hapo bwana, na mdomo huyo balaa. Dakika moja tu jichanganya, Adriano tayari kashapigwa mkwala wa kufa yani. Cinderella alikuwa ameshafika eneo hilo kwa ajili tu ya kumsabahi tena mwana. Maana si unajuaga tena moyo wake bwana, muda wote tu mapigo ya moyo yalikuwa yakidunda tu akisikia jina la Adriano. Braza vipi? Cinderella alimsalimia na kumfanya Adriano kuanza kucheka sana. Mtoto wa kike alicheka pia, kama vile unavyojua kwamba ukimwona mtu unayempenda ni automatically tu kicheko kinakuja. We utaniita braza mpaka lini bana? Niite jina langu bana, natosha. Lakini wewe si ni mkubwa kwangu Adriano. Mkubwa mkubwa vipi na wewe? Sasa hivi nimetoka tu kuambiwa kwamba ukubwa mjini hapa ni pesa tu. Kama una pesa wewe ni mtoto tu. Alafu mtoto wa kike mkishaga pevukaga tu waga hakunaga kabisa mwanaume mkubwa kwenu, nyewe wote sawa tu. We hapana bwana. We ni mkubwa sana bwana. Ah, hiyo ukubwa sana vipi bwana? Nimekuzidi miaka mingapi kwani? Ah, utajua wewe. Wewe utajua wewe ndo miaka mingapi? Miaka 7. Ah, miaka 7 ni mingi sasa. Kwa mwanaume na mwanamke miaka 7 mingi. Ndio, we koma wewe. Ujezi mwenyewe kamzidi miaka 7 Beyonce na bado tu anaishi kama kawaida. Hao ni Wamarekani sasa. Ah, kwa hiyo sisi wa Tanzania basi ndo inakuwa ingia au sio? Ah, ingie nini? Hebu toka hapa bwana. Alafu Adriano wewe. Oh, unacheka tena jamani. Ah, niambie mama.
Si umesema kwamba unanichekesha Adriano eti haingii jamani? Hebu achana nayo bwana, mimi nishatoka huko. Okay, nilikuwa nimekuja kusalimia tu kakaangu. Sawa, unaniachaje sasa hapa? Jua linaenda kuzama hivi afu siku yenyewe sijaiona kabisa mpaka sasa hivi eti. Da, wewe mwanaume kila siku virungu tu. Ah, lakini si unaona kabisa kwamba tuko familia, yani hapa unachonipa tu hapa mimi napeleka pale nagoana na masela pale. Ah, sawa bwana, hakuna shida. Cinderella alichoma misimbazi kadhaa na kumpatia Adriano ambaye aliishia tu kushukuru sana. Baada ya mazungumzo siku hiyo mambo yalianza kubadilika haraka sana. Mwisho Adriano aliondoka geto na kuhamia nyumbani kwa Cinderella. Walianza kuishi kama mke na mume na mapenzi yalikuwa moto moto kweli kweli. Cinderella alimwamini sana Adriano kutokana na kule alikokuwa amemtoa. Alimtazama kama mume wake na baba wa watoto wake. Hakujua kama Adriano alikuwa ni chui ambaye ameficha makucha yake na kuishi kama paka mpole sana. Cinderella alikuwa na urithi wa mali za makampuni ya babake, na baada tu ya kuona mapenzi yamekolea sana, alimmilikisha makampuni hayo mwanaume huyo ambaye alimuona ni kama mumewe kabisa. Adriano kwa upande wake alimuona Cinderella kama mtu mjinga zaidi kuwahi kukutana naye katika maisha ya dunia sasa. Japo mwanzoni hakutaka kuonesha waziwazi na alikuwa ni mpole sana na mwenye heshima kwa mkewe, lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda ndivyo alivyoanza kubadilika na kuwa mtu wa tofauti sana. Alianza kulewa na kuwa na michepuko isiyo na idadi. Alisahau kabisa wema aliokuwa ametendewa na Cinderella. Mwani Cinderella aliumia sana, kwani alimwamini sana mwanaume huyo. Kibaya zaidi, alipomuomba kwamba apate mtoto, jamaa alikuwa anakataa kabisa na kumwambia kwamba muda bado wa sasa hivi kuitwa baba. Isitoshe kwamba aligamba kwamba muda wote ule atakaotaka yeye ndio mimba itakapopatikana. Maisha yaliendelea tu hivyo. Kiukweli Adriano hakuwa na muda tena na Cinderella, mwanamke ambaye alimtoa matopeni. Adriano, tangu nimekumilikisha mali zote sasa hivi naona kabisa hunijali tena kama zamani. Na kwamba tupate mtoto lakini wewe hata hutaki kabisa. Kwa nini lakini mume wangu? Cinderella alimlalamika kwa mumewe asubuhi moja hivi baada ya bwana Adriano kurudi nyumbani asubuhi tena akiwa amelewa chakari. Kuingia kwake tumo ndani kulifanya nyumba nzima kunukia pombe. Adriano hakumjibu chochote kwani alikuwa amelewa sana siku hiyo. Alienda mpaka kitandani na kujitupa tu kitandani. Cinderella alikaa kitandani hapo na kulia sana. Ghafla alipata wazo ambalo aliona kwamba ni bora alifanyie kazi. Alijua kabisa kwamba mashine huwaga inaamka hata kama mtu yuko usingizini. Alitazama kalenda yake na kuona kwamba zilikuwa ni siku hatari. Alimfuata Adriano na kumvua suruali yake, kisha alianza kuchezea jogoo wa jamaa mpaka alivyoamka na kusimama kabisa. Basi bwana, alijichomeka na kuanza kukatika viuno. Alifanya hivyo mpaka jamaa alipokuwa amemwaga wazungu wake ndani ya utamu wa Cinderella. Alipomaliza hapo alimvalisha suruali yake. Kisha alimwomba Mungu kama mimba hiyo imeshapatikana kweli. Alitamani sana kuzaa mtoto na mwanaume huyo licha ya kwamba alikuwa amebadilika na kuwa mtu tofauti na yule ambaye yeye alikuwa akimpenda. Adriano hakujua chochote kile kilichotokea siku hiyo. Hata pombe zake zilipoisha hakukumbuka chochote kile. Baada ya wiki tatu kupita, Cinderella alijihisi mabadiliko yameanza kutokea ndani ya mwili wake na alifurahi sana. Na baada ya mwezi na wiki kupita mbili, alienda kupima na kukutwa akiwa na mimba. Baada ya kugundua ana ujauzito, aliamua kufanya siri. Aliendelea kumficha Adriano kwa muda, lakini baada ya miezi mitatu mimba hiyo ikaonekana wazi, na hapo ndipo kila kitu kilipoanza kubadilika zaidi. Adriano alimkataa kabisa kwamba hiyo mimba haikuwa ya kwake, kwa sababu kwa hesabu zake za karibu alizokuwa amepiga alikuwa na miezi 6 hawajai kukutana kimwili. Sasa inakuwaje leo hii hiyo mimba iwe ya kwake? Cinderella alijitahidi sana kumueleza, lakini Adriano hakutaka kabisa kusikia, na mwisho alimfukuza nyumbani hapo akidai kwamba nyumba ni yake. Na kweli bwana, nyumba ilikuwa ni yake, kwani Cinderella yeye mwenyewe ndiye aliyemilikisha mali zote alizokuwa nazo. Cinderella aliingia mtaani akiwa hana pa kwenda, kwani hata kwa ndugu zake hakuweza kwenda. Aligombana nao kipindi ambacho aliwaambia kwamba anataka kumilikisha mali zote Adriano. Ndugu aligoma na kumwambia kwamba kufanya hivyo ni hatari sana, kwani hakumjua vizuri mtu huyo. Hata kama anataka afanye hivyo basi wewe kwa baadhi ya mali afu zingine zibaki mikononi mwake, lakini hakuwasikiliza hata mara moja. Ugomvi ukawa ni mkubwa mpaka undugu wote ukaisha kutokana na Cinderella kutaka kutumia akili yake na yale aliyokuwa akiambiwa na mume wake tu wakati wa kitandani. Matokeo kuto kusikiliza kile ambacho aliambiwa na ndugu zake yalikuwa ndio hayo. Hapo hakuwa hata na rafiki wa karibu. Rafiki zake wa karibu wote aligombana nao baada ya kugundua kwamba walimsaliti na kutoka na Adriano. Adriano alijua kuharibu maisha ya Cinderella. Dada wa watu Alikuwa ni kama bado yupo ndotoni tuna alihisi kwamba muda wote ataamka na kuacha kuota ndoto hiyo mpaka inayomtoa machozi muda wote. Alimchukia Adriano, alimchukia kuliko mtu yoyote anayetembea juu ya uso wa dunia. Cinderella ni nani katika simulizi yetu na Adriano ni nani katika simulizi yetu? Wamekuja tu, ila katika sehemu inayofuata tu hiyo hapo inayokuja sehemu ya 8 nitakupa full story. Hawa watu walienda wapi baada ya kutoka hapa, mambo yalivyokuwa yametokea hivi. Mimi ni director wewe ni mtunzi ni George Daktani. Sehemu ya 8 tayari iko ndani ya SMX app. Lakini unaweza kupitia 0677 062 012 unapata sehemu ya 8 na kuendelea msimu wa pili na wa tatu. Pengine na wa 4 utakuwepo. Tukutane katika sehemu ijayo. Au sio bana? Ya, itakuwa ni sehemu ya 8.